Acha usiweze na kuitii, alafu ni kwa kuweza na kukaa na kuweza pia kufikiria kwa yale ambayo Mungu aliweza kuzungumza na wewe, kwa sababu kama husikie vizuri na kama hautii vizuri,
Oba waliwo ensonga eyakulemesa obutakigondera, kiri gy'oli okutuula olowooze ku ebyo Mukama bye yayogera naawe. Bw'oba towulidde bulungi, bw'oba togondedde bulungi,
ni kugumu uweze na kufikia shabaha.
kizibu nnyo okutuuka ku mulamwa.
Bwana asifiwe. Ni kusema unaweza kukawia ndani ya njia yako.
Oyinza okulwawo mu kkubo lyo.
Kuna Biblia ambayo inasema ndani ya Biblia inasema kuna wale ambao walipepeaka.
Waliwo Bayibuli egamba nti waliyo abo abamuwuubira, waliyo abo abamuwuubira.
Bwana asifiwe. Kuna wale ambao walipepeaka. Ni kusema Mungu aliongeaka akaongea, akatoa unabii na unabii juu ya maisha yao, lakini hawakuwezaka na kuelewa.
Katonda yayogera n'ayogera, n'awaayo obunnabbi n'obunnabbi eri obulamu bwabwe, naye ate tebaabitegeera.
Na ndani ya kutokuelewa kuna namna gani ambayo unaweza kuitii.
Ate mu butamanya ne balemererwa okugondera, ne bamuwuubira oba kumuweevingira, naye tebaasobola kuyingira mu desitine yaabwe entuuko.
Ni kusema wakafika patua kupepea, hawakuwezaka na kuingia ndani ya destiny yao. Bwana asifiwe. Alafu Mungu akusaidie pia, Mungu anisaidie, kwa kuwa alikuita wewe peke yako, na kama alikuita kuna neno ambalo aliweza kuzungumza na wewe.
Katonda atuyambe, naawe akuyambe, kuba yakuyita ssekinnoomu. Bw'aba nga yakuyita ssekinnoomu, waliwo ekigambo kye yagamba ekikyo.
Na sasa kama sasa anaenda tena kurudilia, anataka kukumbushe,
Ate bw'oba nga ogenda kumuddiza, ali mu kukujjukiza, ate mu kukujjukiza osobole okuteekinga step.
na ile kukumbusha uweze na kupata hatua. Leo tuko ledee, ujue namna gani ambamo unaweza kutembea na Mungu,
Leero nga 2, manya engeri entuufu gy'osobola okutambula ne Katonda, kuba waliwo ebiragiro
kwa kuwa kuna shurti ndani ya kufuata Yesu Kristo, na hiyo ndio kichwa.
mu kkubo buli w'ogoberera Yesu, ate gwe mutwe gw'ekigambo, waliwo ebiragiro.
Bwana asifiwe. Utasoma ndani ya Acte, Matendo ya Mitume 7 1 mpaka 4.
Buli lw'ogoberera Yesu, lw'osoma Ebikolwa by'Abatume oba Acts 7 1
Pia unasoma Genese 11
kulukuta Genesis
11 mpaka 32.
Genesis 11 11 mpaka ku 32, nga tutandikira ku Bikolwa by'Abatume
Utaanza kwa Matendo ya Mitume 7 1 mpaka 4.
Matendo ya Mitume 7 1 mpaka 4 nasema, kuhani mkubwa akasema, maneno haya ni kweli?
7 1 mpaka 4. 7. Kabona omukulu n'agamba, ebigambo bino bituufu?
Akasema, wanaume ndugu zangu na baba zangu, sikilizeni.
N'agamba, basajja bannange ne bataata bange, mumpulire.
Mungu wa utukufu alitokea baba yetu Abrahamu alipokuwa katika Mesopotamia,
Katonda omutuukirivu n'ajjira kitaffe Abulahamu ali mu
Amen.
naye hajakaa bado katika Harani.
Mesopotamiya,
Akamwambia, toka katika nchi yako na katika ndugu zako, uende hata nchi ambayo nitakuonyesha.
n'amugamba, va mu ggwanga lyo n'eri abaganda bo, ogende mu nsi gye nnaakulaga.
4.
4.
Basi alitoka katika nchi ya Wakaldea akakaa katika Harani, akatoka kule nyuma ya kufa kwa baba yake.
Olwo n'avaayo mu ttaka lya Kaladeya n'agenda okubeera mu Alani. Nti yava
Amina.
Mungu alimuhamisha hata nchi hii pahali munapokaa sasa.
oluvannyuma lw'okufa kwa kitaawe, Katonda n'amusengula mu ggwanga lino.
Amina.
31 à 32.
Genesi 11, 31.
Genesis 11 31 mpaka ku 32 gamba Genesis 11 31.
Tera akatwaa Abrahamu mwana wake na Loti mwana wa Harani mwana wa mwana wake na Sarai mkwewe mke wa mwana wake Abrahamu, wakatoka nao katika Uri wa
Ne Saara mukyala we ne bavaawo nabo
32.
Wakaldea kwenda kwa nchi ya
Amen.
okugenda mu ggwanga lya Kanaani, ate ne bajja mu
Kanana, wakakuja kwa Harani
Amina.
Harani ne basetulinga awo.
wakakaa pale. Na siku za Tera zilikuwa miaka 205.
Mu kaseera yali eri 205, olwo ne bafiira awo Alani.
Tera akakufa kwa Harani. Amina.
Amiina.
Amina. Bwana asifiwe.
Amiina.
Amen.
Pale na angali anaitwa Abrahamu.
Twogera ku bulamu bwa Aburahamu ng'akyayitibwa Aburahamu,
Biblia inasema kwamba akaitwa na Mungu.
nga n'ayitibwa Katonda.
Badala kuitwa na Mungu, Mungu hakuwezeka kuzungumza na jamii yote.
Bwe yayitibwa Katonda, Katonda teyayogera na famire ye yonna.
Mungu hakuwezeka kuzungumza na Tera, lakini Mungu aliwezeka kuzungumza na Abrahamu.
Mukama teyayogera na Tera, naye yayogera ne Aburahamu.
Na Mungu akamwambia Abrahamu, utoke ndani ya nchi ya baba yako.
N'agamba Aburahamu, ove mu ggwanga lya kitaawo.
Kuna mahali ambapo mimi Bwana majeshi nataka nikuelekeze.
Waliwo nze mu kifo Katonda we njagala okukutwala.
Biblia inasema kwamba Abrahamu, sijui kama ile neno aliwezeka na kusikia ambapo Mungu aliwezeka kuzungumza na yeye.
Aburahamu, ekigambo ekyo simanyi oba yakiwulira, Mukama kye yayogera naye.
Biblia inasema kwamba Abrahamu kuliko atoke yeye na mke wake
Aburahamu, ekifo ky'okuvaayo ne mukyala we
wasikilize Mungu mahali gani ambao anaoelekeza.
bawulire oba bagende mu kifo Katonda gy'abatwala, naye ne bavaawo
Biblia inasema kwamba wakatoka kundi nzima,
n'ekibinja kyonna, abazadde, abaana baagundi, abaana ba ssenga, famire ennamba ne basenguka
wazazi, watoto wa watoto, family mzima. Bwana mzima, Bwana asifiwe. Wote wakatoka.
ne beesengula famire ennamba n'abantu.
Na wakati Mungu aliwezeka na kuona, Mungu akatazama akasema, mimi nilizungumza na Abrahamu, lakini sikumzungumza na Tera ama sikuzungumza na ndugu zake.
Katonda ate bwe yalaba kino, munnange n'agamba, nze nayogedde ne Aburahamu, naye ye teyayogedde na Tera oba saayogedde na baganda be, nayogedde ne Aburahamu ne mukyala we oba nga famire ye, basobole okuvaayo mu ggwanga lya kitaawe.
Nilizungumza na Abrahamu na mke wake kama vile jamii yake waweze kuondoka. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu aliwezeka kuambia waondoke?
Lwaki Katonda yabagamba baveewo?
Kwa sababu huko kulikuwaka miungu.
Olw'ensonga nti wo waaliyo emisambwa gye baali basinira.
Ukasoma ndani ya Joshua 24 pale utakutana walikuwa wanaabudu huko miungu.
Bw'osoma mu Joshua 24,
Bwana asifiwe. Na Mungu akatafuta kuweza kumtoa katikati ya miungu ya mama yake ili aweze na kumfanya kuwa baba ya taifa.
Katonda n'anoonya okumuggya mu misambwa egya kitaawe asobole okumufuula taata w'amawanga oba okumukisa.
Biblia inasema kwamba Mungu akazungumza na yeye kwa hali za kipekee, lakini kutokusikia kwa Abrahamu, akatoka na jamii yote mpaka wakafika Harani.
Bayibuli egamba Katonda ng'ayogera naye mu mbeera za ssekinnoomu, naye obutategeera oba Aburahamu munnange ye n'avaawo ne kiraani, kiraani namba n'agitwala paka bwe baatuuka Harani.
Na wakati waliwezeka na kufika Harani, pale kwenye tumesoma ku Genese 11, wakabakia pale.
Awo tusomyewo wonna Genesisi 30 wonna ne tukkirira.
Na Mungu wakati aliwezeka na kutazama, Mungu akakosa kama atasema tena nini.
Katonda bwe yawulaba bino n'abulwa ate ekyokugamba Aburahamu.
Bwana asifiwe. Ni kusema Mungu akanyamaza.
Katonda n'asirika.
Na wakati Mungu aliwezeka na kunyamaza, wakabaki hapo muda mrefu,
Olwo bwe yasirika ne babeerawo okumala ebbanga ppanvu, ebbanga ppanvu ddala nga bali eyo
muda mrefu, na wako hapo mpaka yafika hatua wazazi wa Abrahamu wakakufa.
paka akaseera we kaatuuka bazadde ba Aburahamu ne bafa,
Bwana asifiwe. Wakakufa.
ne bazaawa.
Kufa akawa ilikuwa siku moja, kufa akawa ilikuwa siku mbili, ilikuwa muda.
Okufa kwabwe telwali lunaku lumu, telwali nnaku bbiri, kyatwalira ddala akadde.
Na hivyo hivyo mambo yalikuwa yanakawia.
Olwo n'ebisuubizo bya Aburahamu ne birwawo, n'ebisuubizo teyandituuse kigendererwa kya Katonda, teyandituuse kuyingira nteekateeka za Aburahamu nga mulimu olw'ensonga nti yali yeesituliza emigugu, yali asitudde emigugu
Hivyo hivyo Abrahamu hangewezeka na kuingiana na shabaha ya Mungu, hangewezeka na kuingiana na mapenzi ya Mungu ambayo Mungu aliweza kuandaa ndani ya maisha yake kuweza na kutimilika. Sababu gani? Sababu alikuwa anabeba mizigo, alikuwa anabeba mashakoshi. Bwana asifiwe. Alikuwa anabeba vizuio, miungu
ebiremesa, emisambwa n'ebirala byonna bye bajjajja
ambao Mungu alitafuta mtenge na hiyo miungu, lakini yeye akabebana na miungu yote ya jamii yake mpaka Harani.
Katonda bye yali ayagala okumuggyako. Olwo ate ye naye ne yabyetikka eby'ekika kyabwe paka Harani.
Na Mungu akaruhusu wazazi waweze na kutoweka.
Ate Mukama n'asalawo bazadde be basobole okuzaawa oba okufa.
Baada ya wazazi kutoweka, ilikuwa muda, na ile muda Abrahamu alikuwa tayari amepoteza vitu vingi.
Bazadde be oluvannyuma lw'okufa, kaali akaseera nga kayiseewo. Akaseera ako Aburahamu yali afiiriddwa ebintu bingi.
Bwana asifiwe. Kwa sababu shabaha ya Mungu, Mungu alikuwa anapanga ampeleke Kanaan, na hapo Kanaan Mungu aweze kuanza kazi ya ufungulivu ndani ya maisha yake.
Olw'ekigendererwa kya Katonda, yali ayagala mutwala Kanani, ate Kanani Katonda atandike omulimu naye ogw'okusumulula mu bulamu bwa Aburahamu.
Usifikiri kama Mungu anaweza kuanza ufungulivu kama kweli hajaona kabisa unajitenga, kama hajaona kabisa umemsikia
Tolowooza Katonda ayinza otandika osumulula nga tannaba kulaba nti weeyawudde ku bintu ebimu, nga tannaba kulaba nti omugondera oba omugoberera.
na kuweza kumfuatilia. Mungu hawezi.
Katonda tasobola.
Na hiyo muda ikakamatwa wakati wazazi wake waliwezeka na kutoweka.
Ate obudde obwo bwayonooneka abazadde ba Aburahamu nga bafudde.
Abrahamu kutokusikia Mungu, kutokusikia hiyo neno ambayo Mungu aliwezeka na kumwambia toka Uri wa Kaldea, akamwambia toka, lakini hakuwezeka kusikia na kuwezeka na kuelewa yale ambayo Mungu anataka kwake.
Aburahamu obutawulira Katonda, obutategeera kigambo ekyo Mukama kye yamuyita ng'akyali mu Kaludeya, n'amugamba Aburahamu vaayo mu ggwanga lya kitaawo, naye teyategeera ebyo Mukama bye yali ayagala akole.
Wakati wazazi walikufa, akaenda tena akaongeza, akakamata tena
Abazadde be bwe baafa, n'addamu ate n'akwata Looti azimewe, ate nga Mukama teyamugamba na bino, teyamugamba bino nti oligenda ne Looti, nedda.
Loti. Bwana asifiwe. Ijapokuwa Mungu hakumwambia yote, Mungu hakumwambia yote, kumwambia utaenda na Loti ama hapana. Akakamata tena Loti, na wakati waliweza kuondoka hapo kuweza na kufika Kanaan,
N'akwata Looti. Ne baavaawo awo mu Harani nga bagenze e Kanani.
muda ilikuwa imekuwa mrefu, na ndani ya kufika Kanaan wakakutana njaa
Akaseera kaali kayise okutuuka e Kanani, ne basangayo enjala nga y'amaanyi ekakutiya, ne Ne balemererwa n'okubeerawo, ne balemererwa embeera y'obulamu yaawo, olw'ensonga nti baamala obudde bungi
imejaa, wakashindwa namna kukaa. wakashindwa namna kuishi. Sababu gani? Sababu ya kupoteza muda kwa ajili ya kutokusikia sauti ya Bwana, kwa sababu ya kutokusikia uwito wa Bwana mu maisha yake.
olw'obutagondera ddoboozi lya Katonda, olw'obutawulira kuyita okwa Katonda mu bulamu bwa Abulahamu.
Akafika Kanaan na Mungu alikuwa tayari anamwangalia, lakini Mungu alikuwa ananyamaza.
Bwe yatuuka e Kanani, Katonda yali amutunuulira ng'amwekkaanya naye ng'asirise.
Kufika hapo hana wa kumwongoza, mwenyewe alimwambia atoke huko.
Mu kaseera ako yali talina amukulembera, eyamugamba oveeyo.
Toka mwanzo aliachana na yeye kwa ajili ya kutokusikia, kwa ajili ya kutokutii.
Okuva ku ntandikwa yali yamuleka olw'obutagondera Katonda, olw'obutagondera Katonda.
Mungu akanyamaza.
Katonda n'asirika.
Na baada ya Mungu kunyamaza, akajua nifanye nini.
Oluvannyuma lw'okumusiriikirira ne yeebuuza akole ntya?
Mungu kuna kutosha Egypt, lakini juu ya shida unaenda tena kujiingiza Egypt.
Katonda akuggye e Misiri, naye olw'ebizibu ate ne wezzaayo e Misiri,
Bwana asifiwe. Unaenda tena kujirudisha Egypt.
ne wezzaayo e Misiri.
Nisema unatoka kwanza na miungu ya baba yako kule Uri wa Kaldea, juu ya kutokuelewa neno la Bwana.
Kitegeeza nti emisambwa gya kitaawo ogireseeyo e Kaldeya, ate obutategeera ne muyingiza ate gye basamirira ddala, ne beesanga nga bali Egypt,
Unaenda tena unajiingiza mwingine. Na wanakutoa tena wamefika Egypt, yeye na mke wake, yeye na Loti.
ye ne mukyala we ne kizibwe we Loti.
Na Mungu akanyamaza tu.
Katonda n'asirika, n'asirika.
Mungu akanyamaza, akamwambia mke wake, anasema utasema niko dada, uko dadangu, kusudi tuweze na kuishi.
Abulamu bwe yatuukayo n'agamba mukyala we, tubalimbe nti oli muganda wange, sisita wange, baleme kukimanya.
Bwana asifiwe. Walikuwa ndani ya inceste kwanza,
Ne babeeranga abali mu incest, baali mu mbeera z'obugumba,
walikuwa ndani ya sterilite, walikuwa wanafungiwa sana na miungu ya baba yao, na ilikuwa ni miungu ya kuwaletea pesa.
baali baasibibwa nnyo, naye gy'emisambwa egyali gibabagaggawaza, ne beeyingiza ate mu misambwa gy'eri Abamisiri.
Wakaenda kujiingiza tena mu miungu ya kobra. Bwana asifiwe. Akaenda tena kuingia ndani ya miungu ya kobra.
N'ayingira mu misambwa gya Kobula.
Nisema Abrahamu akapatia mke wake kobra.
Abulahamu n'awa mukyala we Kobula.
Bwana asifiwe. Farao akakuwa mke wake,
Falaawo ogwo omutwe ogwa Kobula, n'abeera mukyala wa Falaawo, n'abeera mukyala wa Falaawo, n'atandika okulabirira Abulahamu e Misiri.
akamkamata akakuwa mke wake, na akaanza kushughulikia Abrahamu. Bwana asifiwe. Sababu gani?
Olw'ensonga obutawulira, obutagondera,
Sababu ya kutokusikia, sababu ya kutokutii, sababu ya kuanza safari we peke na Mungu haiko,
okutandika olugendo wekka nga Katonda tali wamu naawe,
ikamfikisha mbali, na nena kumfikisha mbali mpaka Mungu akashuka kutomboka na Farao.
ne kimutuusa ewala ennyo okutuuka eno gye yali atuuse. Katonda n'atuuka okuboggolera Falaawo nga wayiseewo akaseera
Baada ya muda, Bwana asifiwe, watu walishachafuka, watu walishaingia ndani ya unyumba, walishakaa muda mrefu.
ng'abantu baddugadde ddala, abantu basattulula obufumbo bwabwe.
Huko unaona ile muda iko naendelea tu.
Olaba obudde obwo, obudde nga bugenda butambula.
Mwisho Farao akatomboka, akaita Abrahamu, kwa nini ulinidanganya?
Kaseera Falaawo n'aboggoka n'ayita Abulahamu, lwaki wannimba?
Mbona yuko mke wako?
Ono nga mukyala wo, lwaki waŋŋamba nti sisita wo?
Kwa nini ulisema ni dada yako? Alo, chukua mke wako.
Kwata mukyala wo genda ogenda.
Akawafukuza.
N'abagoba Falaawo.
Na baada ya kuwafukuza, Biblia inasema wakaja tena safari.
Oluvannyuma lw'okubagoba, Bayibuli egamba ne batandika nate olugendo, kubanga waaliwo enteekateeka ya Katonda.
Juu kulikuwa tu mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Mpendwa, kama umechaguliwa na Bwana, usifanyake moyo wako mgumu.
Omwagalwa, oba olondeddwa ne Katonda, omutima gwo togukalubya.
Kama umechaguliwa na Bwana,
Bw'oba olondeddwa ne Katonda,
tafuta kuwa kama vile kondoo.
noonya obeere endiga eya nnamaddala, kuba endiga ogitwala mpola mpola n'ogitwalira ddala, naye bw'oba walondebwa Katonda ne weefuula embuzi ng'owalira.
Juu kondoo unaipelekaka polepole ninaenda. Lakini kama umechaguliwa na Bwana, unajifanya kuwa mbuzi mpaka siku Mungu atageuza ile mbuzi kukuwa kondoo.
Olunaku Katonda lw'alifuula embuzi eyo okuba endiga si kyangu.
Haiko jambo ndogo. Utakuwa unalia, utakuwa unalia, utakuwa unalia, utakutana na mambo kadha wa kadha ambayo anaweza kukuvunja.
Oliba okaaba nga wenna ng'obonaabona, ng'owoloma, osanga ebintu bingi ebigenda okukumenya.
Na baada ya hapo utakuwa unalia Mungu kwa nini?
Oliba okaaba Katonda lwaki?
Kuliko kujiangalia mwenyewe na kusema mie njoo mimi naleta yote.
Ekifo ky'okwereka n'ogamba nze omuzibu.
Bwana asifiwe. Watu wengi wametesa maisha yao.
Abantu bangi babonaabonyezza obulamu bwabwe, naye nga Katonda yayogera nabo, ate Katonda n'addiŋŋana n'agamba ggwe oli muweereza wange, gwe nakulonda, gwe nkuyise, olinkolera.
Ijapokuwa Mungu aliongeaka na tena Mungu akaongea. Mungu anasema wako chombo yangu, wako mchaguliwa wangu, wewe nimekuita, wewe utanitumikia. Lakini unafanya moyo mgumu
Naye omutima n'ogukalubya olw'ebyo bye weegomba, olw'ebyo bye weegwanyiza, okwagala kwo n'obikulembeza ne weekalubya.
kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili ya shughuli zako, santima zako, unafanya moyo mgumu. Bwana asifiwe. Lakini Mungu gisi ni Mungu, na Mungu gisi yeye ndo alikuumba,
Naye Mukama nti Katonda, ate nti ye mutonzi, ku nkomerero atuusa ekigambo kye ku nkomerero, ate bw'agituusa ku nkomerero, mu kaseera ako obeera omuntu awulira obulumi ng'alabira Obonaabona, naye ng'ekkubo lyo wali osobola oddigunza, wali osobola oddigunza n'okola omulimu gwa Katonda, n'onyumirwa n'ojulira n'abalala.
mwisho anafikisha neno lake. Bwana asifiwe. Na wakati analifikisha ile saa, unakuwa kwa mtu mwenyewe uko naumia, uko nateseka, Ijapokuwa mwenyewe ungefupisha njia yako, na wakati unaifupisha unafanya kazi ya Bwana na unaanza kushuhudia watu. Bwana asifiwe. Hauwezi kufanya kazi ya Bwana kama hakuna ushuhuda.
Toyinza kukola mulimu gwa Katonda nga teri bujulizi, nga tolina bujulizi.
Huwezi. Na ushuhuda ni ndani ya metape na metape ya brisma, Mungu kukuvunja.
Ate obujulizi bwo buyita mu phases ez'enjawulo eza kumenyaamenya omuntu oyo.
Bwana asifiwe. Na ndani ya Mungu kukuvunja, Mungu atakuvunja wakati umekubali kuikala chini ya miguu yake
Katonda gy'akoma okukumenyaamenya mu phase ezo, oba okkiriza okukkakkana wansi w'ebigere bye akole omulimu.
aweze na kufanya kazi. Lakini mpaka pale kama ungali juu
Naye buli w'obeera wagguluggulu
pale pale, kama mpaka ungali unajiongoza ama unaongozewa na watu ama unatawaliwa na watu, iko kugumu sana, iko kugumu sana.
ng'okyekulembera, oba ng'okulemberwa abantu, oba ng'ofugibwa abantu, kizibu nnyo ddala. Gwe
Bwana asifiwe. Wakatoka kufika njiani, ni Mungu ndiye aliwezaka na kuruhusu tu
olwo ne bavaayo okuva e Misiri, bwe batambula Katonda yasalawo yekka
waweze na kuvurugana
basobole okusattulukana abakozi ba Abulahamu
wafanyakazi wa Abrahamu na wachungaji wa Loti.
n'abakozi ba Looti.
Nao wenyewe kulikuwa mzozo.
Waliwo embeera y'akavuyo awo, obutakwatagana.
Juu soma ndani ile Genèse 13, soma 14 peke yake.
Buli w'osoma Genesis 13, Genesis 13,
14 inasema hivi: akamwambia Abrahamu wakati alipokwisha kutengana na Loti, nyanyua sasa
Mukama n'agamba Abulahamu bwe yali amaze okwawukana ne Looti,
Bwana asifiwe.
macho yako na.
kati yimusa amaaso go.
Baada ya kutengana na Loti,
Oluvannyuma lwa Abulahamu okwawukana ne
Amina,
Bwana asifiwe.
Looti,
amina,
Unaweza kwanza ku 13 yenye Abrahamu anamwambia kuliko mimi na wewe tuendelee kuingiana ndani ya hali ya kutokuelewana, ama wafanyakazi wako ndani ya mamizozo, afadhali tufanye nini?
oyinza otandikira ku 13, 13, 14. Nze naawe okusinga okuba nti tulwanagana nga tuli ba musaayi gumu, oba abakozi baffe nga balwanagana, munnange kisingako nze naawe twawukane kizibwe
Tutengane. Bwana asifiwe.
amen,
wange.
Afadhali tufanye nini?
Kisingako ne tukola ki?
Tutengane.
Bayibuli egamba nti n'amugamba londako,
Akamwambia wewe mwenyewe uchague, chagua kama utaenda kushoto, mimi nitaenda kuume, kama utaenda mbele, mimi nitaenda nyuma.
odda ku kkono nga nze nzira ku ddyo, odda ku luyi nga nange nzira oluuyi.
Afadhali tufanye nini?
Naye kisingako essaawa zino Looti
Tutengane. Bwana asifiwe.
amina.
Ilikuwa imekamata muda gani?
twawukane nze naawe. Kyali kitutte ebbanga ki?
Ilikuwa imekamata muda gani?
Kyali kitwalidde ddala ebbanga.
Miaka na
We Mungu amekwambia nini ndani ya maisha yako?
Katonda gwe yagamba ki mu bulamu bwo?
We Mungu amekwambia wachane na nini kusudi uweze na kumfuata?
Mukama agambye ove ku biki? Obyerekereze okole omugoberere.
Umeacha nini kumaisha yako ili uweze na kufuata Yesu
Biki by'oyerekereza mu bulamu bwo osobole okugoberera Yesu
aweze na kufanya kazi kwa maisha yako?
akole omulimu mu bulamu bwo?
Abrahamu akakataa
Abulahamu n'abiwakana okuleka bazadde be,
kuachana na wazazi wake, akakatala kuachana na watoto wa ndugu zake,
okuleka abaana
akakatala.
b'abaganda be bakizibwe be,
Bwana asifiwe. Akashikamana nao, ijapokuwa kulikuwa hakuna msaada kwao.
naye n'abeekwatako, naye nga waliwo obuyambi.
Bwana asifiwe. Ye alikuwa na wito wake ambao ulikuwa tofauti,
Yalina okuyitibwa kwe okw'enjawulo,
na ile wito labda ndio ingeweza hata kusaidia hao ndugu zake wote,
ate okuyitibwa kwe kwe kwandiyambye ne bano baganda be bonna,
lakini akafurahia kushikamana nao, akafurahia kuambatana nao
naye ne yasalawo okubeekwata, n'asanyukira okuba nga tabaleka ng'oba ng'ali nabo.
na kutokusikia yale ambayo Mungu anazungumza na yeye.
Obutawulira n'obutategeera ekyo Mukama kye yali ayogera naye.
Ndani ya njia ya Mungu kuna mambo mengi, na wakati Mungu anakuita
Mu kkubo lya Mukama mulimu ebintu bingi. Buli Mukama w'akuyita
kunakuwa vitu fulani
wabeerawo ebintu ebimu
ambamo vinakuwa viko mbele yako,
ebiba mu maaso go,
alafu vile vitu kama vile mwanadamu inakubidi kuchagua,
ebyo biba bikuwakiise nga ggwe omuntu, kiba kikwetaagisa okulonda.
na ndani ya kuchagua kwako kunakuwa yenye inaitwa uchungu.
Mu kkuba akalulu n'olondako wabeerawo kye bayita obulumi,
Mungu anaweza kwambia huyu asogee kwanza, ama huyu rafiki mimi simutaki.
kuba Mukama ayinza okugamba nti oyo omuteeke wabbali, oba mukwano gw'oli, nze Katonda simukwagaliza, muleke.
Sababu gani Mungu anasema vile?
Mukama lwaki agamba bw'atyo?
Mungu anasema vile juu anaona ule anaweza kuwa kizuio kwako, ama ule anaweza kupeleka mbali na mapenzi ya Mungu yenye Mungu anataka kwako.
Ayogera bw'atyo, alaba oyo omuntu ayinza okuba ekiremesa mu bulamu bwo, ayinza okuggya mu kkubo ery'okwagala kwa Katonda.
Bwana asifiwe.
Amina,
Mungu ndiye aliruhusiaka nifike ndani ya mji,
Katonda yasalawo otuuke mu lino eggwanga, ate Katonda wabanga yasalawo,
na kama Mungu aliruhusiaka, Mungu alijua kama hapa ndipo kwenye ataweza na kunivunja.
yamanya nti wano wagenda okummenyaamenyera.
Bwana asifiwe.
amina,
Mungu alikuwa anajua hiyo, Na wakati niliingiaka hapa, tuliingia hapa tulikuwa na pesa.
Mukama yakimanya. Ate bwe najja wano mu lino eggwanga, twajja nga tulina amagya.
Mume wangu alikuwa na pesa.
Kojja wange yalina ssente.
Wakati tulifikaka hapa, tulifikaka hapa kwa Atlanta.
Twatuukira eyo ne tumalayo omwezi mulamba ku wooteeri.
Na tukamaliza pale mwezi mzima hotel. Lakini baada hapo tulikiaka tu konje.
Naye oluvannyuma twali tuzze mu luwummula
Na kukia konje, mume wangu akaona labda niko kizuio kwake.
mu holiday okuwummula okwo, kojja wange n'alaba nga ndinga ekiremesa.
Kwa kwanza na kufanya ambiance yake kisi anataka.
Mwami we.
Bwana sifiwe.
Omwami wange n'alaba nga ndinga ekiremesa,
Amen.
Ndio maana akaamua aniache hapa.
n'asalawo andeke wano eno.
Bwana sifiwe.
Amina.
Yeye alikuwa anafikiri ananiacha hapa,
Naye yalowooza nti andese wano
Ya kutesa.
wanakia kunitesa.
nti azze kumbonyaabonya,
Lakini ijapokuwa ilikuwa ni mpango wa Mungu.
naye kwali nteekateeka za Katonda
Bwana sifiwe, kwa ajili yangu.
Amina.
ku nze.
Na baada ya mimi kuniacha hapa, alikuwa na kazi Goma, alikuwa na kazi Bukavu.
Ate omwami wange bwe yandeka wano, yalina omulimu e Goma, yalina omulimu e Bukavu eyo, n'agenda, ne nsigala wano.
Akaenda, nikabakia hapa. Yeye alikuwa anakuja hapa anabeba vitu anaenda.
Yalinga ajja wano n'asuubula n'agenda, n'asuubula n'agenda.
Anabeba vitu anaenda. Basi nikabakia hapa nikaendelea kuomba Mungu wangu.
Ne nsigala wano ne ntandika okusaba Katonda wange.
Ikafika hatua akafikaka hapa, alikuwa anakuja kubeba vitu.
Kyatuuka ekiseera yali ajja neera okusuubula ebintu wano, n'asanga abajambula
Akakutana na wabandi. Hawa watu wenyewe wanasema kama oro.
bano abafere abagamba nti tusuubula zaabu, leeta ssente tulina zaabu, tulina golodi, tulina zaabu, nti tugenda kugaggawaza ku ssente ntono.
Oh, leta pesa, tuko na oro. Tuko na oro. Nikusema mwana mtatajirika. Tuko na vitu vyenye viko hapa Kasindi.
Wali ebintu ebiri wano e Kasindi, osuubula emmotoka wano tugende tukuleetera ebintu ebyo.
Alafu talue hapa gari. Twende tulete ile vitu. Pesa yote ile alikuwa nayo tukawapatia.
Ssente zonna ze yajja nazo n'aziwa abafere.
Baada ya kuwapatia vitu viko sasa, hapana, ushatupatia pesa tulue voiture.
Bwe yaziwa abafere bano ne bamugamba, gw'otuwadde ssente, kati ffe tugumiikirize tuleete emmotoka.
Na njoo bakalue voiture mpaka Kasindi, vitu haviko, akabafata mpaka Beni.
Ne bapangisa emmotoka ne bagenda e Kasindi, ebintu nga tebiriiyo, n'abagoberera paka e Beni eyo.
Kufika Beni aenda kutiwa ni bafere, na walikuwa tayari wamempora pesa zote na wamemwacha tupu.
Okutuuka e Beni n'agenda okukitegeera nti bafere, ate ku mutwe gwe baali bamukubye nga bamulese bute,
Bwana sifiwe.
Amina.
Na kabakia huko.
n'asigala bw'atyo awo ne yeebuuza ddala, n'addawo ntya, n'addawo ntya nga sirina magya?
Akajiuliza, tarudia je? Tarudia bila pesa. Sababu mtu mwenyewe anazoea pesa.
Kuba omuntu yamanyira ssente nnyingi, ssente twali tuziyiwaawo ne tutandika okupangapanga amagya.
Pesa zilikuwa na tunamwanga hivi. Tunaanza kuzipanga, tunapanga, tunapanga pesa.
N'addawo ntya nga sirina magya?
Sababu mtu mwenyewe anazoea pesa.
Kuba omuntu yamanyira ssente nnyingi, ssente twali tuziyiwaawo ne tutandika okupangapanga amagya.
Pesa zilikuwa na tunamwanga hivi. Tunaanza kuzipanga, tunapanga, tunapanga pesa. Akaona ndarudia namna gani?
N'agamba, n'addawo ntya nze?
Nifuatane na watu.
Kangoberere abantu abo mbanoonye.
Na wakati aliweza kufuatana na watu mpaka ikaenea miaka 2.
Bwe yabagoberera kyatuuka emyaka 2 ng'abanoonya.
Bwana asifiwe.
Amina.
Na ile miaka 2 ile ilikuwa ni mpango wa Mungu.
Ate mu myaka 2 egyo yali nteekateeka ya Katonda asobole okundeka wano e Uganda nga sirina taata, sirina maama, sirina wadde wa luganda, nga sirina wadde omukwano mu ggwanga eggwira.
Juu aniache hapa Uganda. Sina baba, sina mama, sina ndugu, sina rafiki. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu akaruhusu nibakie hapa
Katonda n'asigala mbeere mu ggwanga eryo n'abaana 5.
na watoto 5. Nilikuwa sio kazi yoyote.
Nali simanyi mulimu gwonna, ne mbeera wano muganda wange.
Mpendwa, nikabakia hapa. Pesa garanti kaisha, wakafika hatua ya kunitupia vitu nje.
Egaranti neggwako gye nalina ssente, ne bankasukira ebintu wabweru.
Baada ya kunitupia vitu nje, sina kwenda beba vitu kusudi niweze na kuvipeleka
Bwe bankasukira ebintu wabweru nga sirina na gye ntwala bintu, nfune nti we mbiteeka.
kule Bayere.
Oyo nedda olabira ku lwako yalina akayumba k'embwa.
Pembeni kulikuwa na nyumba ya imbwa. Dada yake ndio mwenye ile imbwa ilikuwa yake,
Embwa yali ya sisita we, n'aggyamu embwa mu kayumba ako, n'agamba, sooka obeereko wano osulenga awo mu nnyumba y'embwa.
akatosha imbwa ndani ya kale kanyumba, akasema uingie huko, lala pale, wewe peke ule nyumba ya imbwa, uone vidudu vyenyewe viko ndani ya ile nyumba.
Gwe naayitegereza ennyumba y'embwa, ezo enku ezibeera ku mbwa,
Kusema wewe mwenyewe unaona afadhali hata nilale nje.
gwe ng'olaba okusula wabweru ng'olaba kisingako n'osula wabweru.
Lakini nilikuwa na mwaga mule ndani maji na kufagia.
Nga tuyiwamu amazzi omwo n'ayera.
Baada ya mwezi mmoja
Oluvannyuma lw'omwezi gumu
vidudu vikaanza kupunguka.
enkwa zino ne zikendeera ez'embwa, naye ng'emisana n'ekiro nga ŋŋenda ku kyaki,
Lakini mchana kama vile usiku nilikuwa naenda kwa kanisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Naweza maliza siku 2 bila kukula, kutoka Kasanga mpaka hapa na Kivubo, natembea miguu na mimi narudia.
nga nnyinza okumala ennaku 2 nga siridde, nga nva e Kansanga eyo nga nzija Nakivubo, nga ntambula mu bigere, nga mmala
Unakutana majirani, wanaona tu watoto, hali ya watoto,
Ng'olaba baneiba nga balaba abaana bali awo bataawa, ne bamuwayo olwasa kwata 1,000 n'agamba Mukama yeebale.
wananipa 10,000. Sasa Mungu awabariki. Ninaweza enda siku mbili, six, hakuna kenye tulikula.
N'agenda ennaku nga 2 nga tewali bye tulidde, n'atuuka mu kkanisa waali emabega ng'apanga abantu mu kkanisa, ng'apanga asiimuula.
Mimi nafika kanisa kama vile mimi nikala pale, kwa napanga watu mkanisa, napanga watu na goropa, na wakati na wengine sekala hivi. Kuna siku nikaona mimi nikala, niko nafuata mhubiri, niko pale, nikaona mama mmoja alikuwa mbele yangu, dada ananyosha hivi mkono nyuma,
Awo atuula awo, waliwo olunaku lwe yali atudde ng'alaba okubuulira. Maama omu yali maaso ge n'ateeka omukono we ati emabega, n'agamba ono anoonya ki?
niko natafuta nini? Basi akaendelea kunyosha mkono.
N'awanika bw'ati omukono.
Wakati nilinyoshaka mkono akafaa hivi,
Bwe yagira bw'ati omukono n'amwanjuliza.
na ile usiku mzima nilikuwa naambia Mungu,
Ekiro ekyo kyonna yali asaba Katonda, oli wamu nange oba wanvaako?
uko na mimi ama hapana? Nilikuwa nauliza Mungu usiku mzima, Mungu uko na mimi ama hapana?
Nga mbuuza Katonda ekiro kiramba ebibuuzo, oli wamu nange oba toli wamu nange?
Na ile siku nikafika kanisani, mtu mwenye sijue iko mbele huko nyuma, mimi nilikuwa nyuma, akanyosha mikono, na wakati nyoshaka mkono akanipatia.
Mu kaseera ako natuuka mu kkanisa, omuntu gwe simanyi ng'ali mu maaso nze ndi mabega, n'akyusa bw'ati omukono. Bwe yakyusa omukono bw'ati n'ayanjuluza.
Wakati nikamataka nikafungua mkono, nikaona ni pesa, nikasema Mungu, nisema nilikuwa nakuta kama uko na mimi,
Bwe nakwata bwe nti ne nzigulawo omukono, ne ndaba nga ssente, ne ŋŋamba naye Katonda, obwedde nkubuuza oba oli wamu nange.
na sasa huyu simjue, hata sijaongea na mtu mmoja shida zangu.
Kati ono omuntu simumanyi, sinnawadde okwogera n'omuntu yenna wano ebizibu byange.
Hata pote pale kwa madhabahu alikuwa hajui kama niko na shida, alikuwa hajui kama niko nalala nje.
Wadde ne pasita wa kyaki yali tamanyi nti nnina ebizibu, yali tamanyi nti nsula wabweru.
Bwana asifiwe. Lakini nilikuwa naomba Mungu.
Amen.
Naye nali nsaba Katonda muli nga n'omukulembeze oba aposito nga tamanyi, nga teri muntu n'omu amanyi.
Apôtre alikuwa ajue, na yule mama alikuwa ajue, na hakuna hata mtu mmoja alikuwa ajue. Lakini magoti yangu usiku, kwa ninaomba usiku, usiku mzima naomba, asubuhi sana natengeneza na naosha watoto wangu, natoka
Naye nga amaviivi gange ekiro kiramba, nga nsaba ekiro kiramba, ng'emisana ku makya ng'abaana bange mbanaaza, ne mmala ne nfuluma ne ŋŋenda ku kyaki.
Na kwa mwisho, wakati nipataka ile pesa, nikasikia imani tena inarudia, nikasikia tena nguvu inarudia, nikasema hii inaonyesha kama Mungu uko na mimi.
Ku nkomerero bwe nafuna ssente ezo, ne mpulira okukkiriza nga kukomyewo, ne mpulira ng'amaanyi ganzizeemu, ne ŋŋamba kano akabonero kandaga nti Mukama ali wamu nange.
Nikasema Mungu uko na mimi na Mungu ananijua.
Kitegeeza Mukama ali wamu nange naye amanyi.
Naona gani huyu dada simjue, na yeye anijue, na ajue shida zangu, lakini amenipa pesa,
Ono sisita Mukama simumanyi, naye tamanyi bizibu byange, naye n'ampa ssente
ikanipatia tena nguvu.
ne kimpa amaanyi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo tukaendelea na maombi ya siku 3 ya kanisa, na ule dada alikuwa yuko pale,
Oluvannyuma ne tuyingira mu kusaba ennaku 3 mu kkanisa, ne sisita oyo eyaliwo mu kyaki eyo n'ambuuzaako, nange ne mubuuzaako.
kanisalimia na mimi akaniambia habari, nikasema mzuri.
N'aŋŋamba gyebaleko, ne mugamba bulungi bulungi.
Nasema kuna siku nilikuwa kule mkanisa, nilikuwa na pesa, lakini nasikia roho inanikosesha amani ya ajabu.
N'aŋŋamba waliwo olunaku lwe nali mu kkanisa, nalina ssente, ne mpulira nga mbuliddwako emirembe egy'amaanyi, ne njagala okugiremesa naye ne nnemererwa.
Niko nasema ni resist, nashindwa. Ninasema mimi na resist mpaka nasikia sote nimesema mama mwenye mlango pesa.
Ne mpulira nga maama ali emabega bakuwe ssente, maama ali emabega bakuwe ssente.
Pata mama mwenye mlango pesa. Nikafika tu hapo nitoshe pesa nifanye nini?
Bwe kituuka ekiseera ne nja ne mpapa ne nzijjayo ne nzikuwa.
Nimpatie. Nikasema sasa na mimi siku nilishangaa tu nilikuwa sikujue.
Ne mugamba ne mugamba nange neewuunya kuba nali sikumanyi.
Lakini nikasema na mimi nikashangaa kisha pesa kunipatia pesa.
Ne neewuunya nnyo nti wampa ssente ezo.
Basi nikamwambia basi Mungu akubariki sana.
Ne mugamba Katonda akuwe nnyo omukisa.
Bwana asifiwe. Amina. Tukaendelea ndani ya maombi.
Ne tugenda maaso mu kusaba.
Na bado kuna siku ambao frère watu tunafanya naye kazi koropa ndani ya intercession, akasikia tu na nene nione mama Viki sana,
Waliwo olunaku lumu bulaza omu gwe twali tukola naye omulimu nga tusiimuula mu kusaba, n'awulira ngende ndabe Mama Vicky oyo.
nene nione mama Vicky. Basi akafika Kasanga, akanikuta pale na mimi nikala nje, nikamwambia karibu.
N'atuuka e Kansanga n'ansangawo nga ntudde wabweru, ne mugamba nkwaniriza.
Basi akaniambia mimi nasema hapana, kufuli ilikuwa pale mlango, na ule baere wangu alikuwa ka intercesseur Kasanga Miracle,
N'aŋŋamba ekkulo nga yali ku nnyumba eyo, nga landiroodi waffe nga naye asabira mu Kansanga Miracle Center, nga musabi kugamba nga musumba ku kyaki eyo.
alikuwa intercesseur. Bwana asifiwe. Na ule dada yake alikuwa mpagani, lakini ule mpagani alikuwa na roho nzuri sana kuliko ule intercesseur.
Ate sisita we yali mukafiiri, naye omukafiiri wa landiroodi muganda yalina omutima mulungi okusinga oli yali asabira ku kyaki landiroodi waffe.
Juu mara mingi nilikuwa naenda pale Kasanga Miracle, sawa vendredi, ba
Kuba ebiseera ebisinga nagendanga ku Kansanga Miracle olunaku lwokutaano,
Pale walikuwa na maintercession mzuri, walikuwa na maombi, unakutana unaingia unaomba.
Tawo essaawa ezo nga balina okusaba, ng'oyingira mu kusaba kutuufu ddala, nga kinsanyusa nnyo, nga ŋŋenda ne maama oyo alinga andaba landiroodi wange,
Alafu ile ilikuwa kinanifurahisha sana. Kwa naikala pale na huyu baba alikuwa ananiona pale. Na alijua kabisa mume wangu hayuko.
naye yakimanya nti omwami wange taliiwo, naye landiroodi n'angoba.
Lakini akanifukuza. Bwana asifiwe. Na kwa mwisho huyo mfrere akafika,
Amen.
Kiseera kyatuuka oyo bulaaza gwe twali tusaba naye n'ajja n'atuula, n'agamba, lwaki oli bweru nga amakabada byasuulibwa wabweru awo, entebe zonna enkuba ekuba n'ebikuba.
tukaikala pale, akaniambia hapa nje makabati, vitu vilikuwa viko nje. Mchana kama vile usiku mvua inanyesha pale. Mama, vitu viko hapa nje.
Nagamba ebintu nga biri wano wabweru.
Nikasema ndio. Iko nini?
N'agamba kiki ekiriwo?
Sasa walipaka vitu nje.
Ne mugamba ebintu byange baabisuula wabweru, ekkufuli ekyaliwo.
Na kadena iko pale kwa mlango. Ah, umefanya siku ngapi?
N'agamba omaze bbanga ki?
Nikacheka.
Ne nseka busesi.
Akasema hapana, kwa nini useme?
N'agamba naye lwaki toyogera?
Nikacheka.
Ne nseka.
Nikala pale kidogo.
Waayitawo ebbanga n'awulira nga butuufu kimulumye nnyo, n'awulira nga kimukutteko.
Nikasikia naguswa. Nikasikia naguswa. Kafika kwa kanisa.
N'atuuka ku kkanisa n'agamba Apostle nti omanyi Mama Vicky nti omukyala abonaabona, asula bweru ate alina abaana,
Akamwambia pote. Unajua mama vipi? Anateseka. Iko nalala nje na watoto. Nilifika, ulifika, nilifika.
nti natuuseeyo ne musanga ng'ali bweru awo.
Nilimkuta iko nje.
Ne yeewuunya nnyo.
Akaishiwa kwa samedi. Basi maisha ikafika pale.
Ku Ssande ne ntuuka nze wali nga tosobola namanya, ntuuka ne neekolera emirimu gyange, ne nsiimuula omuceere, ne nnyingiza abantu, nga nninze abagenyi, ne mmala ne nfuluma ne ŋŋenda.
Huwezi jua. Nafika nafanya kazi yangu, napakuta baridi, naingiza watu, niko nachunga wageni. Mimi namaliza, mimi natoka mimi. Na wakati nilifika pale nyumbani,
Ate bwe natuukawo ku Ssande,
na pote hakuwezaka kuniita kuniambia mama.
Apostle teyampita, yatuuka katuuti
Alipanda tu madhabahu. Akasema hapa kuko mama mwenye na watoto.
n'agamba wano waliwo maama alina abaana ate asula wabweru,
Na iko nje. Kama kunaweza onekana mtu mwenyewe anaweza kupata hata mitano 7.
oba wali omuntu asobola okufuna wadde emitwalo 7 okufunira eruumu wadde emu, asobola okuwanika omukono waggulu.
Nikamwambia karibu mmoja. Anaweza kunyosha kidole. Mpaka mama mmoja alikuwa tumgeni.
Waliwo maama omu yali mugenyi nga gwe mulundi gwe ogusoose okuyingira mu kkanisa, yali ava ndowooza Bulaaya eyo, n'awanika omukono.
Ilikuwa siku yake ya kwanza alikuwa anatoka Ulaya. Akanyosha kidole. Na wakati sasa akatosha
Ezo saaviisi we yaggwa n'afulumya ssente ezo.
Katoka papa poka kanisa.
Papa Apostle n'ampita n'agamba, Mama Vicky, ssente ziizo 700,000, naye 700,000 gino ggyako ekimu eky'ekkumi okimpe
Ambia mama pesa hii. Mitano 7. Lakini mitano 7 tosha moja 10. Nipatie. Niombee ili mimi usikosake tena pesa kulipa nyumba.
nzisabire oleme kubula ssente ndala za kusasula nnyumba.
Kamata ile mitano 7, katosha moja 10, kampatia papa
Ne nkwata 700,000 egyo ne ngigyako ekimu eky'ekkumi ne nzimuwa Apostle asabire.
kaombea na kakamata ile mitano 6.
Ne nkwata 600,000 egyo ne ŋŋenda ne nnoonya ennyumba.
Tena nikatafuta nyumba. Bwana asifiwe. Na sasa mule
Amen.
Mu kaseera ako mwalimu bamaama
mulikuwa ndani wa mama wa Kinande.
abaali abaogera Olunande olukunjukunju bwe twali tusaba nabo.
Tulikuwa tunaomba nao mule. Na kwa Kristo tulikuwa tunaomba nao.
Mu ngeri y'okuba nti twali tusaba nabo,
Kwa mama Mbusa Nyamwisi, kwa mama Kakolele, tulikuwa nao.
bamaama Kakolere twali tusaba nabo.
Basi watu walikuwa kila mtu anachunguza.
Buli omu ne yeekenneenya nnyo nti oyo maama y'ani gwe boogeddeko?
Ule mama iko nani? Ule mama iko nani mwenyewe kuna watoto?
Oyo alina abaana y'ani?
Mwisho watu wakajua kama ni mimi.
Abantu ne bakitegeera nti yenze ku nkomerero.
Fika dimanche ya kufuata, nikaona mama Kakolele anakuja, kako yake nala chakula.
Ssande yaddako Maama Kakolere n'ajja nga ajjuzza emmere, n'agamba genda mu mmotoka yange wali wafunye ennyumba.
Akaniambia ingia ndani ya gari. Ushapata nyumba. Sasa mama kama ni mimi.
Ne ŋŋamba ee nafunye, yingira mu mmotoka tugende.
Sasa ndio ingia ndani tuende. Kafika kwangu, nitoa mafuta, mchele, kila kitu.
N'atuuka ewange n'andeetera omuceere, akadomola ka butto, buli kimu.
Tosha. Nikashukuru sana.
Neebaza nnyo.
Basi akaenda.
N'amala n'agenda.
Dimanche ya kufuata, mama Mbusa Nyamwisi naye akakuya.
Ssande yaddako waaliwo maama nga bamuyita Maama Mbusa, naye n'ajja n'ampita, jangu oyingire mu mmotoka, jangu oyingire mu mmotoka tugende.
Kuya ingia mgari. Ingia mgari twende. Mimi naenda kwako ndio kwako.
Njagala kugenda wuwo nkulabeko.
Nikasema asante.
Ne mugamba weebale.
Kaingia mgari.
Naye nnyingira mu mmotoka ye, tuuka nga bbuutu ejjudde, naye n'anfulumya.
Kufika kapo inayala chakula. Akatosha. Na wakaniambia kama uko na shida.
Ne bagamba obanga olina ekizibu, lwaki obadde n'ebizibu nga totugamba?
Kwa nini uko na shida kutuambia? Nikanyamaza.
Ne nsirika.
Huko Kakolele alikuwa na bibi wa pili.
Omwami we yalina omukyala owookubiri, oyo omwami,
Alikuwa metisi. Naye tumesha kupata wote walikuwa mule.
nabo baali omwo.
Naye akakuya.
Ssande yaddako nabo ne bajja.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nawapatia tu nawapatia mafasi.
Nalinga mbaaniriza ne mbaaniriza.
Lakini ile siku wakafika kwangu wakaniuliza Shida, nikamwambia kwa kifupi.
N'ambuuza ebizibu, ne mugamba mu bufunze.
Wiki ya kufuata apôtre akaniita.
Wiiki yaddako Apostle n'ampita n'aŋŋamba, "Mama Vicky, mbadde neebase ekiro, waliwo Mukama kye yaŋŋambye."
Akaniambia, "Mama Vicky, nilikuwa nalala usiku na yale ambayo Mungu aliniambia kwako." Nasema Mungu alisema nini?
Ne mugamba mpa obubaka obwo.
Anasema Mungu anasema nikwambie wewe, kuna mpango wa Mungu juu yako.
N'aŋŋamba, Katonda aŋŋambye nkugambe, waliwo enteekateeka ya Katonda ku ggwe.
Mungu wewe amekuita.
Katonda yakuyita.
Na kama Mungu amekuita, Mungu ananiambia nikwambie wewe usitoke ndani ya mji.
Katonda wabanga akuyise, Katonda aŋŋambye nkugambe, tofuluma mu kibuga kino, newankubadde ebizibu, newankubadde embeera ki, tokugeza n'ofuluma kibuga kino.
Ingawaje shida, ingawaje hali gani, usitoke ndani ya mji. Lakini kuna watu ambao watakuja na masemi ya kusema utoke.
Naye wali abantu, abantu abo abagenda okujja n'ebigambo nti oveewo, naye towulira bigambo by'abantu.
Lakini usisikie masemi ya watu. Na ya pili, Mungu anasema
Ekyokubiri, Katonda aŋŋambye nkugambe, takwagaza mikwano, tayagala obeere n'emikwano, ayagala obeere omuntu wa ssekinoomu ate omunoonye.
hataki marafiki. Hataki marafiki. Mungu anasema anataka kuwe peke yako ndio mtafute. Habari ya marafiki, habari ya kusikia,
Ebintu by'okwesiba ku mikwano, ebintu by'okubeera mu nkundikundi, Katonda akugambye tabikwagaliza.
Mungu anasema hataki. Wakati alimaliza kuniambia, nikamwambia asante papa, ile ndio umeniambia tatii.
Bwe yaŋŋamba bw'atyo, ne mugamba, "Weebale taata, ky'oŋŋambye nja kukigondera."
Nikatoka nikaenda.
Ne nfuluma ne ŋŋenda.
Hao mama wakaanza tafuta marafiki wasogelee.
Bamaama abo ne batandika nga banoonyaako nnyo mikwano.
Mama Musa ananiambia kuja dimanche, kuja twende kwangu.
Maama Musa n'aŋŋamba, "Jangu tugende nkutwale ewange."
Nikaenda kwake.
Ne ŋŋenda ewuwe, ne ntuukayo ne bannyaniriza, ne bampa emmere.
Nafika, wananikaribisha, kunipa chakula. Basi. Siku nyingine mama Kolera ananibeba, nafika kwake.
Olunaku olulala Maama Kakolere naye n'antwala ne ntuuka ewuwe.
Alafu mimi nilikuwa sijue kama ni hao ndio Mungu ameweza kuzungumzia.
Nali nze simanyi nti Katonda be yaŋŋambako emikwano nti be bayinza okunzigya mu kibuga kino.
Ni hao ndio wanaweza kunitosha ndani ya mji. Lakini Mungu anaona kadiri nasogea nao, kadiri tunaanza kuwatembelea, kadiri tunaanza kuhusiana,
Naye Katonda yagenda olaba nti gye nnaakoma okubeemanyiiza, gye tunaakoma okuba nti twasosietinga, bajja kuntwala wala.
watanipeleka mbali. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akaja kuniambia,
Amen.
Nvula Mukama n'aŋŋamba, ekiseera kyatuuka bokka ne baŋŋamba, "Maama Vicky, twabadde mu gurupu yaffe, tubadde mu kikundi kyaffe ekyaffe eky'abannande,
na ikafika sasa hatua hao wenyewe wakaniambia, "Mama Vicky, tulikuwa ndani ya grupe yetu, tulikuwa ndani ya kiaranda yetu ya wanani, tumekaa tumefikiria,
tubadde awo ne tulowooza nnyo ne tugamba
tumeona wetu tukotize pesa
tukuŋŋaanye ssente
ya kusafirisha wewe na watoto.
ezikutravelingisa gwe n'abaana.
Unajua kwetu Manande wanasemana kama mambo inashindikana, unarudiana kwanza kwa mama mkwe yako,
Omanyi ewaffe mu Bannande tugamba bwe osooka n'oddako ewa maama wo, owa nnazaala, n'osooka otuuka ewa nnazaala,
unaikala mpaka siku mambo tena itatengemanaka, njo tena unaweza kwenda kwa watu, unajua venyewe unaweza kufanya."
gwe n'omwami ne mwesootinga ne mumanya kye muyinza okukola.
Lakini sio kwa upande wetu tumeona kama tutafute gari tulipe,
Naye ffe tulaba nti tunoonye emmotoka tusasule,
wewe na watoto mwende mpaka Butembo.
gwe n'abaana mugende paka e Butembo.
Wakati walikuwa wananiambia, kabisa akili yangu afunguka.
Bwe baali bagamba ebyo byonna, amagezi gange ne gasumulukuka.
Nikasema, ha, si njoo hii ujumbe yenyewe iliweza na kupata ikapita.
Gamba nti bwe buno obubaka bwennyininyini bwe baŋŋamba emabegako eyo,
Bwana asifiwe.
Amina.
Njoo hii ujumbe yenyewe Mungu anasema nisitoke ndani ya mji.
bwe buno obubaka Katonda bwe yaŋŋamba nneme kuva wano, nneme kuva mu kibuga kino.
Na ya pili, kuna watu ambao wanaweza kunipeleka mbali na ile yenyewe Mungu anapanga kwa ajili yangu.
Ekyokubiri, waliwo egyo emikwano egiyinza okuntwala ewala n'ekyo Mukama ky'ateekateeka mu bulamu bwange.
Mungu yeye alikuwa anapanga nibakie hapa.
Mukama yali ayagala nsigale wano, bwe kuba kubonaabona nfune ettabbu,
Kama ni kuteseka niteseke. Juu ndani ya kuteseka nitakuwa na bidii kusogelea Mungu.
kijja kumpa ebbidi ey'okusemberera Katonda oba amaanyi ago ag'okwewaayo, Katonda akole mu bulamu bwange.
Nitakuwa na bidii kutafuta Mungu. Na Mungu ataendelea kufanya kazi ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Lakini wanadamu hao wanasema tunapanga uondoke.
Naye omuntu nga bo bagamba nti naye aa olina okuva wano, gwali nteekateeka mbi?
Ese ilikuwa mpango mbaya? Haikuwa mpango mbaya.
Teyali nteekateeka mbi.
Ili ilikuwa inaonyesha upendo ya ajabu kwa ajili yangu.
Kyali kiraga okwagala okulungi kwe balina ku nze, naye okwagala okwo tekwali kwagala kwa Katonda
Lakini ile upendo haikuwa ndio mapenzi ya Mungu kwangu.
Amen.
Bwana asifiwe.
mu nze,
Haikuwa mapenzi ya Mungu kwangu.
tekwali kwagala kwa Katonda gye ndi.
Mungu yeye alikuwa na mpango yake.
Katonda ye yalina enteekateeka ze,
Na mwanadamu naye anakuja anasema ananifanya.
ate nga n'omuntu naye agamba, munnange nange kinkutteko.
Kama vile unaweza kukumbuka pale Mungu amezungumza na wewe.
Nga bw'oyinza okuba nga Mukama ayogedde naawe, naye nga gw'oyinza okusemberera nga by'ayinza okugamba biri wala nnyo n'okwagala kwa Katonda.
Lakini mwenyewe utasogelea. Kuna vijana akwambia iko mbali na mapenzi ya Mungu. Inaweza kuwa mzuri na wakati unaona ni ya kupendeza.
Bwe biyinza olaba nga bikusanyusa, naye nga bw'okigoberera n'okigoberera
Lakini wakati unaifuatilia unakutana umepoteza Yeye pia alikuwa anampenda.
Osanga Katonda ye yali ayagala ye,
Na Mungu alijua kwamba kadiri anaweza kuwa nao watu,
ate yakimanya nti gy'anaakoma okuba n'abantu abo,
hakuna mahali ambapo anaweza kufika.
si wala gy'agenda okutuuka oba ayinza obutatuuka awantu wonna.
Bwana asifiwe. Hakuna, kwa sababu mtu mwenye hana Mungu yeye anakuwa tu na mipango yake yake.
Omuntu atalina Katonda aba n'enteekateeka ze.
Mtu mwenye hana Mungu inakuwa ni uharibifu tu kwa mtu.
Omuntu atalina Katonda ye abeera kwegamba n'enteekateeka ez'okwonoona.
Mtu mwenye hana Mungu, mashauri anaweza kukupatia inaweza kuwa mbali na mapenzi ya Mungu,
Okuwabula kw'ayinza okukuwa kuyinza okuba wala nnyo n'okwagala kwa Katonda, ate ne kukutwala mu kubula.
inakupoteza. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kadiri yenyewe unashikamana na Mungu, unasikiliza kwanza Mungu, kesho kutwa utakuwa msaada kwa wale,
Naye gy'okoma okwegatta Katonda n'owuliriza, enkya enkeera kiyamba ate abali eri abalala.
utakuwa msaada.
Ogenda kuwayamba.
Wakati tunaona Job, Job siko familia wa Abrahamu.
Olaba Yobu, Yobu yali famire wa Abulahamu,
Bwana asifiwe. Job iko familia wa Abrahamu.
yali mu lunyiriri lwa Abulahamu.
Ni kusema kupitia Abrahamu jamii yake iliokolewa.
Yobu okuyitira mu Abulahamu famire ye yonna yalokolebwa,
Bwana asifiwe. Iliokolewa.
famire ye yonna yalokolebwa.
Lakini ndani ya nini? Ndani ya kusogea kwanza na kusikia Mungu.
Naye mu kusembera n'okuwulira Katonda, bwe tulaba obulamu bwa Abulahamu,
Wakati tunaona maisha ya Abrahamu, maisha yake ilikuwa marefu.
obulamu bwe bwali buwanvu nnyo,
Kusema aweze na kufikia kwenda wokovu,
naye okutuuka ku bulokozi terwali lunaku lumu.
haikuwa kitu siku moja. No, na never. Bwana asifiwe. No, na never.
99 emyaka.
Na uko mbele za Mungu. Uko mbele za Mungu.
99 ng'ali mu maaso ga Katonda emyaka egyo gyonna 99.
Bwana asifiwe. Ile kutahiriwa ilikuwa nini?
Okutuuka okutayirira kwali kulokolebwa.
Silikuwa ni wokovu. Kutahiriwa kwa ngozi.
Okutayiribwa kwa kalina kifaananyi ky'obulokozi,
Ile iko picha ya wokovu. Bwana asifiwe. Iko picha ya wokovu yetu sisi.
kifaananyi ky'obulokozi kuffe.
No na never. Uko miguu ya Yesu.
99 ng'oli wansi gw'ebigere bya Katonda nga obulokozi tonnafuna
Na wokovu uyapata njoo kusikia sikia.
olw'okuwuliriza eby'eno n'eno.
Agari iko na anasema, Mungu anasema Agari njoo huyu.
Mukyala we n'amugamba nti omukozi waffe wuuno Aga.
Bwana asifiwe. Hausikia kama Mungu alizungumza na wewe.
N'otajjukira Mukama bye yagamba.
Mungu anakuambia utazaa.
Katonda yagamba ojja kuzaala.
Mungu anakuambia kamata huyu mfanyakazi.
Mukyala we n'amugamba nti omukozi ono naye alina ezzadde.
Bwana asifiwe. Huwezi kufikiria na kusema hapana, Mungu tunazungumza.
N'otajjukira kumanya nti Katonda ayogera nange, nti alina by'aŋŋamba.
Mungu anazungumza na mimi kila saa. Unaenda tena kujichafua tena mara nyingine kwa Egyptien.
N'ogamba n'oweddugaza nate.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona ile uharibifu.
Olaba okwonoona okwo.
Wewe yako ni ngapi?
Gwe ebibyo bimeka?
Yako ni ngapi?
Ebibyo bimeka?
Mungu amezungumza na wewe nini?
Katonda ayogedde naawe ki?
Je, uko unasikia?
Naye obiwulira, obigondera oba nedda?
Je, uko unatii? Ama hapana? Unasikia juu ya watu kuliko kusikia Mungu.
Owulira eri abantu ebya Katonda n'obiddiza.
Abrahamu, Mungu mwanamke anazungumza tu naye pa.
Omukyala yayogera bumu n'agamba nti omukozi wuuyo anyirira, n'atwalirawo.
Kamata mfanyakazi. Hawezi hata kufikiria na kamata. Mungu alizungumza na mwanamke, Mungu anazungumza na Abrahamu.
Mukama yayogera ne mukyala wa Abulahamu oba ne Abulahamu?
Bwana asifiwe. Mungu amezungumza na wewe.
Katonda ki kyayogedde naawe?
Yesu uko unasikia? Yesu uko unatii?
Obiwulira, ogondera,
Umetosha tosha ile Mungu amesema utoshe.
oba obironzeeronzeemu?
Umetosha.
Obironzeemu Katonda asobole okukola omulimu, akulinze obiggyemu.
Kusudi Mungu aweze kufanya kazi. Sana kutosha. Ikala ndani ya maisha yako.
Tuula mu bulamu bwo, ebyo bikyalimu by'otaagala kuggyamu.
Nini ambayo inalipo? Yenyewe hutaki kutosha. Tumeanza mwaka.
Tutandise omwaka omuggya,
Leo ni Mungu anataka kutenda mambo makubwa
Katonda ayagala kukola ebinene naawe,
na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini hatakubali Waismaeli.
naye tagenda kukkiriza Isimayiri, tagenda kukkiriza baana ba bbali mu nnyumba yo, mu bulamu bwo, tagenda kukkiriza Isimayiri.
Hatakubali Waismaeli ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, hatakubali Ismaeli. Iko nakwambia tosha Ismaeli, tosha uchafu.
Akugamba Isimayiri mufulumye, mufulumye obukyafu mu nnyumba yo.
Bwana asifiwe. Yenyewe jikokote, tosha uchafu ndani yako ili upate kupokea baraka za Bwana.
Ebyo bye weetwalira mu maanyi go obifulumye osobole okufuna emikisa gya Mukama.
Baraka za Bwana hazichanganywi.
Emikisa gya Mukama si gya buyaaye oba tebagigatta, tegigattika.
Baraka hazichanganywi. Hawezi kuchanga baraka za Bwana, hawezi.
Emikisa gya Mukama toyinza kugigattagatta.
Bwana asifiwe. Amina. Sikia na usifanye moyo mgumu.
Wulira, ate omutima gwo togukalubya.
Mungu anakuambia acha umalaya,
Katonda agamba va ku bwamalaaya oba obwenzi, naye olabira ddala nga omukyala wo oba girlfriend wo ng'olaba obubbi n'olaba nga n'obusembeza, va mu kugera n'omufuula kyali ow'omu kiro
njoo afasheni wako. Acha wizi, njoo afasheni yako. Bwana asifiwe. Acha masengenyo, njoo afasheni mwenyewe unakumbatiana naye.
Na kumungu huko utakuwa kama vile Abrahamu.
Ate ne wa Katonda gy'oli, ojja kuba nga Abulahamu.
Bila neema ya Mungu, Abrahamu hangewezana na kupata.
Awatali kisa kya Mukama, Abulahamu teyandifunye kintu kyonna.
Bwana asifiwe.
Ah.
Hangewezana.
Yandifunye.
Unakutana miaka 25 iko ya kupata mtoto.
Olaba emyaka 25 okujja okufuna omwana.
Kosa ilikuwa ya Mungu, kosa ilikuwa ya mtu.
Ensobi yali ya muntu oba ya Katonda?
Kosa ilikuwa ya Mungu ama kosa ilikuwa ya mtu?
Ensobi yali ya Katonda oba yali ya muntu Abulahamu?
Bwana asifiwe.
Ah.
Unajua kama ni kutukanisha kazi ya Mungu.
Ovumisa Katonda gw'osinza, Katonda gw'osinza omuvumisa, ogamba nti nina Katonda, ate abantu balaba tewali bibala, tewali bibala, tewali bujulizi mu bulamu bwo okuyitibwa mu nneeyisa zo, mu ntambula zo, kyokka ng'osiiba ng'ate osaba, naye ng'ebintu ebibi tobivaako.
Unajua kama unatukanisha Mungu. Wewe unasema niko na Mungu na watu wanaona hakuna matunda, hakuna ushuhuda kupitia wewe mwenyewe, mwenendo wako, tabia zako. Unaomba, unafunga, lakini kuna vile ambao hutaki kuacha. Kuna vyenye hutaki kuacha.
Waliwo by'otayagala kuvaako.
Usiku mzima unaomba, unaacha chakula,
Ekiro kiramba osaba, weenyima emmere ng'osiiba, naye ate waliwo by'okola mu kuva.
kuna vyenye hutaki kuacha. Lakini siku ya leo
Naye olunaku lwaleero salawo obiveeko ebintu ebyo.
uamue kuviacha. Bwana asifiwe. Bila vishakosha shakosha, amua kuviacha.
Ebyo ebisawosawo bye weesiba biveeko, otambule ne Katonda, ekigendererwa kya Katonda kituukirire mu bulamu bwo.
Tafuta kutembea na Bwana ili shabaha ya Mungu iweze na kufanyika ndani ya maisha yako. Tutasoma ndani ya 1 Rois 19 19 21.
Nga tusoma mu Ssekabaka Asooka, Ssekabaka Asooka 19 19 paka ku 21.
Tunakutana hapo ni habari ya Eli na Eliseo.
Olugero lwa Eriya, Ssekabaka Asooka 19.
Mungu alikuwa na mpango, kama vile niko nasema, Mungu kabla hatujazaliwa, Mungu alikuwa na mpango, na Mungu alijua siku moja
Katonda yalina enteekateeka nga bwe njogera nti Katonda nga tetunnaba kuzaalibwa, Katonda yalina enteekateeka, ate yamanya nti olunaku luliba lumu oliba wuwe, oliba omulondeko,
utakuwa wake, utakuwa mchaguliwa wake. Bwana asifiwe. Amen. Utamtumikia yeye, utakuwa pale kwa faida yake, hapana faida ya watu.
olimukolera, olibeerawo ku lw'ekigendererwa kya Katonda, si ekigendererwa kyova nti Mukama yalaba Yeremiya
Ndio maana Mungu akaona huyu Eli inabidi niweze na kumwandalia mtumishi, na huyo mtumishi aweze kuandaliwa pembeni ya Eli.
nina okumuteekerateekera omuweereza asobole okuteekerwateekerwa kumpi ne Eriya.
Bwana asifiwe.
Ah.
Uweze kuwa mtumishi unalamuka unalala, nimekuwa mtumishi.
Toyinza kuba muweereza
Amina.
Bwana asifiwe.
ng'oli muweereza ng'obeebaka, nedda, tekisoboka.
Haiwezekani, haiwezekani. Inakubidi uonekane,
Oli muweereza olina okulabika omanye nti oyo Yesu y'ani,
ujue huyu Yesu Kristo ni nani na namna gani ambavyo naweza kumfuata, nifike hatua ya kuweza kuwa mtoto yake, na baada ya kuwa mtoto wake, hapo ndio naweza kuwa chombo chake.
gye nsobola omuweereze nsobole okuba oluvannyuma lw'okuba omwana we nsobole okuba
Ah.
Ndio maana Mungu akaandaa hapo.
omuweereza. Katonda n'ateekateeka
Eli anapiga koti, alikutanaka Eliseo na yuko ndani ya kundi, ndani ya matrupo.
Elijah n'asanga, yasanga Elisha ng'ali mu kikundi eky'amatu.
Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba Eli alikuwa anapita akatupa koti yake, na wakati anawezaka na kuitupa ile ilikuwa tayari ni affaire, ilikuwa tayari ni wito wa Eliseo.
Elijah yali atambula n'akasuka ekooti ye. Bwe yagikasuka ekooti yali kwali kuyitibwa okwa Elisha.
Na Biblia inasema kwamba Eliseo akakamata akakimbia kwa Eli.
Bayibuli egamba Elisha n'adduka eri Elijah.
Wakati Eli aligeukaka akamwona, akamuuliza kuna nini?
Bwe yamulaba Elijah n'amubuuza ki ekiriwo,
Eliseo akasema, Bwana wangu, ruhusu niende niage, niende niage jamii yangu, alafu nikufuate.
n'amugamba onzikirize ngende nsiibule famire yange mmale nkugoberere.
Bwana asifiwe. Kuna watu wawili
Ah.
Wali abantu babiri ab'enjawulo ddala.
ambao wako tofauti, ambao Abrahamu alishikamana, lakini Eliseo akasema ruhusu nifanye nini?
Abulahamu bwe yeekwata, naye Elisha n'agamba nzikiriza ngende nkole ki, nsiibule famire yange.
Niende.
Amina sana.
Biblia inasema kwamba Eliseo akatoka akafika nyumbani mwa baba yake.
Bayibuli egamba nti Elisha n'atuuka mu nnyumba ya kitaawe,
Bwana asifiwe. Akaita jamii yake,
n'ayita famire ye,
akamwambia siku ya leo ninakuja kuaga.
n'agamba okuva n'olunaku lwa leero nsiibula, nti olunaku lwa leero nfunye okuyitibwa kolo yange nze Elisha.
Bwana asifiwe. Siku ya leo nimepata wito yangu mimi na Mungu. Bwana asifiwe. Mie kufika hapa saa hii, hii wazazi wangu muchinje kwanza hizi mambuzi.
Nze okubeera wano mu miitingi y'ekyalo, eno miitingi y'ekika, musooke musalire zino embuzi, kubanga bwe ngenda eyo gye ngenda, nze Elisha muyinza obutaddamu kuzimpaako, muyinza obutaddamu nti zino okukaaba kuno
Bwana asifiwe. Juu sasa kwa kule sikuwa nafikiria tena kwa hizi magonjwa, nisikuwa tena nafikiria hii machozi. Bwana asifiwe, zenye niliacha huko.
bye nali eno
Msema akatengeneza nao.
N'abagamba n'atereeza n'ab'ekika bonna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kuko shida, tumalizane hapa hapa.
Oba waliwo ekizibu nga nakusobyaku, oli wakika munnange nsonyiwa, tumalirize.
Tumalizane. Baada ya kumalizana,
Bwe baamala miitingi y'ekyalo ey'ab'ekika,
niko naye.
olwo Elisha n'agenda ne Eriya
Kachinja, akatengeneza, akamaliza.
ne basala buli kimu ne bamaliriza.
Na Biblia inasema kwamba Elisa akaondoka.
Bayibuli egamba olwo Elisha n'avaawo ne Erija.
Bwana asifiwe. Kuna siku nisema sema Elisa alirudi
Waliwo olunaku lw'owulira mu Bayibuli nti Elisha addayo ku kyalo wa kitaawe.
Elisa alirudia. Elisa
Yaddayo n'omulundi n'ogumu.
Elisa alikuwa attentif kwa maître wake.
Elisha yali omuntu eyali attentive eri mentor we.
Bwana asifiwe. Maître wake alimfuata kwa makini
Mentor we yagoberera mentor we ng'ali so keen, n'atuuka ku nkomerero n'afuna amaanyi emirundi ebiri okusinga ga mentor we, n'afuna anointing eri double mu Ssekabaka owokubiri bbiri, Ssekabaka owokubiri bbiri.
mpaka akafika mwisho, mpaka akapata usio mara pili. Bwana asifiwe. Akapata usio mara pili ndani ya deo wake. Bwana asifiwe. Bwana wake anamwambia bakia kaa hapa. Asa mie je, niko na wewe.
Mentor n'amugamba sigala wano, n'amugamba nze ngenda kukwesibako paka ku nkomerero, ngenda kukwesibako, sigenda kukuleka.
Bwana asifiwe. Niko na wewe, sitakuacha. Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu gani?
Olw'ensonga buli kimu
Yote alikuwa amemaliza,
Amina.
yali amaze okukireka, ng'amaze okukitereeza.
alikuwa ametengeneza, alikuwa amechinja chinja manyama.
Yalina ente ze yalinayo zonna nga yazisala, n'agamba kati essaawa zino
Bwana asifiwe. Nasema hapa sasa, sahihi ninaenda.
ate nga yafiirwa.
Biblia inasema kwamba Elia alifanya sept miracles, lakini Elisha alifanya ngapi?
Elijah yakola ebyamagero 7, naye Elisha yakola
14. Bwana asifiwe. Alifanya 14. Sababu gani?
14.
Kama Yesu Kristo anasema mtafanya kuliko yangu,
Yesu yagamba mujja kukola ebisinga ebyange, mujja kukola ebyamagero ebisinga ebyange nze Yesu bye nakola, mwe mugenda kubitripulinga.
mtafanya kuliko yangu ambayo mimi nilifanya. Hii mtaifanya. Mtaifanya ndani ya kuzubaa.
Onaabikola ng'oli mu kubuzaabuzibwa oba
Tutaifanya tuko juujuu.
onaabikola oli awo bw'oti nga tomanyi na bikola, onaabikola olina emikwano ku buli,
Tutaifanya tuko na marafiki na marafiki na marafiki. Tuko na mashauri na mashauri na mashauri.
olina abakuwa amagezi ku buli muzigo.
Siku moja kuzi yako anafika hapa.
Olunaku lumu cousin wange yajja wano
Na nyumba ya shangazi yako ambayo wewe anakuishi.
mu nnyumba ya ssenga wange gye nali mbeera, n'agamba, "Vicky, twawulira nti wali osula ebweru e Kampala eyo."
Akaniambia sile viti. Tulisikia kabisa ulikuwa unalala nje. Vraiment nikaregrete sana.
Nze ne mpulira n'ennaku ddala, ne mpulira n'ennaku mu butuufu, ne nejjusa.
Nikaregrete sana. Nikasema yeye uliregreta. Kwa nini?
Ne mugamba, "Lwaki wejjusa?"
Anasema juu manyumba za mpaka zenye tunalala nazo.
Ne ngamba, kubanga ennyumba ze tulina eno ojja otunyumiza ebibuuzi byo nti wali osula Kampala wabweru.
Sasa unakia hapa tu unalala tu hivi nje. Bwana asifiwe. Nikacheka.
Ne nseka.
Na ile ndio nataka Mungu ananileta hapa kusimama.
Ate tekyandeeta Katonda okundeeta wano,
Bwana asifiwe. Ile ndio nataka Mungu ananileta.
tekyandeetera Katonda okundeeta eno.
Leo zile manyumba ziko hapa.
Ennyumba ezo leero ziriwa?
Si bazazi wote wamekufa.
Bazadde bonna baafa,
Bwana asifiwe. Si wote wamekufa.
bonna baafa.
Tuko na baba yetu anakufa kwa corona.
Tulina kitaffe yafa mu korona.
Wakati alikuwa anasikia tukohoa.
We yawulinga awulira
Nyumba yangu, nyumba ya kufa yangu.
nti ng'ayita omwami wange nti ogwo musaayi gwange, nti weegendereza omuwala waffe okutukwatako, togeza n'omuleetera wadde endwadde, ng'alina ssente empitirivu.
Anaita bwanangu. Iko damu yangu. Fanya angalisho. Damu yangu fanya angalisho. Alikuwa na pesa za ajabu. Corona ilimpata.
Naye korona yamukwata.
Alikuwa na rafiki.
Yalina mukwano gwe.
Sana yenda pale kwa rafiki kilio.
We yagenda ku lumbe lwa mukwano gwe, yagenda okuvaawo nga naye afunye korona.
Alitoka pale na amepata pale pale. Kufika Goma.
Okutuuka e Goma eyo ng'omuntu yenna afeesa, ne bagamba mulinye ennyonyi, ne bamubuuka ennyonyi, baba bamutwala omuteeka mu nnyonyi, n'asika ogusembayo,
Sasa hapana kumweko ndani ya avion. Banafete avion. Biko na nyangula kumtia avion. Mtu anakata roho. Bwana asifiwe.
n'asika ogusembayo.
Ndio baba mwenyewe alikuwa pale kama anasema tu,
Oyo eyali ng'akuwa nga mu kika kyewaffe nga yabatemera akajja.
kamata. Bwana asifiwe. Nikisema pesa pia haiwezi hata manyumba zote wameuzisha.
Ekitegeeza kati ssente mu kika kyewaffe amayumba gonna baagatunda.
Baba yetu mdogo ameuzisha na nyumba kwenye sisi tuliishi tunasoma ameuzisha.
Taata waffe omuto ne gye twakulira yonna n'ennyumba n'agitunda, buli kimu ne babitunda.
Bwana asifiwe. Yote ameuzisha. Kisha mtu anakuwa anasema oh, tuko na manyumba.
Omuntu kati agamba nti ffe mu kika kyaffe tulina amayumba, nti nze nejjusa nnyo lwaki wali osula wabweru mu Kampala, kati leero oliwa?
Vraiment niliregreta. Bila Yesu kama niko hapa. Bwana asifiwe. Bila Yesu kama niko hapa.
Awatali Yesu nandibaddewo singa nange naddayo mu kyalo.
Amen. Elia akamaliza mission.
Elijah bwe yamala mission ye,
Elisha alikuwa tayari amepata.
Yali amaze okufuna double, yali amaze okufuna anointing ye.
Alikuwa tayari amepata. Wewe uko hapa.
Ng'oli wano,
Siko neema uko nayo.
ekisa ekyo ky'olina, ekisa ekyo ky'olina, gwe okuba wano kisa.
Siko neema. Wewe kufika huko neema. Unajua ile neema ingekuwa ni kuokoa.
Bw'omanya ekisa ekyo, kyandibadde kirungi n'okirokola, kuba nze sigenda kuba naye buli lunaku, sigenda kuba naye buli ssaawa, nedda.
Mimi sitakuwa na wewe kila siku. Sitakuwa na wewe kila saa. Hapana. Lakini ingekuwa kile kiko ndani yangu na wewe ubakiaje.
Naye kyandibadde kirungi ekyo ekiri mu nze kibeere mu ggwe,
Bwana asifiwe. Kenye kiko ndani yangu ukibakiaje.
ekyo ekiri mu nze naawe okisigaze.
Amina. Lakini ukakuwa kama vile Elisée, Gehazi.
Naye bw'obeeranga
Bwana asifiwe. Gehazi kalipoteza.
Geyaazi yafiirwa buli kimu olw'ensonga nti okwegomba, ng'oli kumpi n'omuntu ali anointed one, n'oweereza wa Katonda ekituuka okunoonya okuyambibwa, naye nga gwe weegomba ssente naddala, ng'oliwo kubeera olw'okwagala oba okwegombako,
Sababu gani? Sababu ya tamaa. Uko pembeni ya mpakaliwa, uko pembeni ya mtumishi wa Bwana, kuliko utafuta usaidiwe, uko pale juu ya tamaa pesa. Bwana asifiwe. Uko pale juu ya matamaa zako, maharibifu. Unakutana Elisha naye.
n'olaba nga Elijah akuyiseeko agenze.
Anaenda. Bwana asifiwe. Mungu akusaidie sana.
Katonda akuyambe ddala mu butuufu.
Mungu amekuleta kwa kuko neema.
Katonda akuleese wano wali ekisa.
Mungu ameniita anasema utasaidia mahuduma zitafunguliwa kupitia mikono yako.
Katonda yampita n'agamba ojja kuyamba buweereza. Minisitule z'abantu zijja kugulibwa kuyitibwa mu mikono gyo.
Wagonjwa watapata uponyaji kupitia mikono yako.
Abalwadde banaafuna okuwonyezebwa kuyitibwa mu mikono gyo.
Karama zitafunguka kupitia mikono yako.
Ebirabo by'abantu bijja kuggulwawo okuyitibwa mu mikono gyo.
Lakini mkono wakati nashuka juu yako, wewe ndio unaeleza.
Naye omukono buli ogujja gy'oli, ggwe n'ogufuuyira firimbi,
Bwana asifiwe. Matendo yako inafukuza nguvu ya Mungu, inafukuza.
ebikolwa byo ne bigoba amaanyi ga Katonda, ne bigoba amaanyi ga Katonda.
Bwana asifiwe. Na watu wanafika kwa hawajui kama
Ate abantu batuuka wano ng'oli tamanyi na kimuleese wano, ng'ayita mu buyisi,
na wengine wanacheza. Wanacheza.
abamu ne babizannyisa.
Manabii wengine wako naambia Elisée, si walikuwa wanaingia nao wadisiple.
Bannabbi abalala nga bagamba Elijah, baalina ne badisciple, baatambulanga ne badisciple abayigirizwa ba Elijah, naye baali mu kuloba.
Ingali walikuwa disciple wa Elisée. Lakini walikuwa ndani ya kuzubaa. Elisée alikuwa mwalimu wao.
Elijah yali mentor waabwe, yali ng'omusomesa waabwe,
Alikuwa pale na mashule na mashule. Lakini walikuwa na kuzubaa.
naye baali mu kuloba.
Watu wako naambia Elisée, si bwana wao atakuacha.
Ne bagamba Elijah, mukama wange nakuleka.
Sasa alikuwa naye bwana wao.
Teyali mukama waabwe, teyali mukama waabwe.
Alikuwa bwana wao. Sasa alikuwa bwana wao.
Baamugamba mukama wo Elisha agenda kuleka, naye ne beerabira nti naye yali mentor waabwe.
Alikuwa maître wao, alikuwa lakini ndani ya kuzubaa, ndani ya kuvunja wengine.
Naye mu kuloba kwabwe, mu kumenya abalala, nga bamenya Elisha.
Iko na vunja Elisée. Wengine wako hapa jua kuvunja wengine.
Abalala baliwo ku kkanisa kumenya balala,
Bwana asifiwe. Wanavunja.
baliwo kumenya balala.
Tafuta ukuwe na macho.
Noonya okuba n'amaaso, noonya okutegeera
Tafuta uelewe. Bwana asifiwe. Iweze na kukusaidia.
kisobole okuyamba.
Amina. Ili tutaweza na kusoma ndani ya Mathayo
Nga tusoma mu Matayo 4, Matayo 4, Matthew 4, 28,
4:18 mpaka 20. Hapo tunakuta habari.
Matayo 4, 22 paka 28, 18, Matayo 4:18, Matayo 4:18,
Bwana asifiwe. Tutaenda kusoma nyumbani. Mathayo 4:18 20. Ile kwa wito ya Pierre.
Matayo 4:18 mpaka 20.
Bwana asifiwe. Yesu anawakuta baharini.
Yesu n'abasanga okuyitibwa kwa Peter
Anawakuta baharini. Wako wanavua.
nga bavuba,
Anawaambia
n'abagamba,
mwachane na hivi vitu.
ebintu bino mubiveeko, njagala mbafuule okuba fishers of men.
Nataka mkuwe wavuvi wa watu. Hii vitu havitawafikishia fasi.
Bino tewali kye bigenda batuusa.
Hamukuita kwa ajili ya vitu kama hivi.
Tebaabayita kuvuba byennyanja.
Biblia inasema kwamba Pierre na wandugu zake eske walivunjaka ile mtumbwi?
Bayibuli etugamba nti Peter ne baganda be eryato eryo baalimenya, eryato eryo baalimenya, tebaalimenya, baalipaakinga.
Bwana asifiwe. Walivunjaka ile mtumbwi? Habakuvunjaka. Habakuvunjaka ile mtumbwi.
Tebaamenya lyato eryo, baalipaakinga.
Waliachaka pale pembeni. Bwana asifiwe. Na wewe leo huko penye unaacha pale, huko na penye uko naacha, na sasa mambo itashindikana, nitarudia mtumbwi yangu.
Naye waliwo by'opaakinze, waliwo ebyo by'opaakinze n'ogamba singa eno bigaana ninayo backup emabega.
Bwana asifiwe. Amina. Alikuwa yuko unatembea na Yesu,
Baatambulanga ne Yesu ne Katonda, ng'anoonya we bigaanira, ng'amulabira wala,
unatembea unamwangalilia mbali. Bwana asifiwe. Unamwangalilia mbali, Petro anauliza kwanza Yesu, tuko na kufuata, tapata nini?
Peter n'abuuza Yesu, naye ffe abakugoberera nga tuzunga tugenda kufuna ki?
Bwana asifiwe. Tapata mbona mimi kuna mtu wangu kule.
Nga nina eryato lye napaakinga,
Bwana asifiwe. Kuna mtu wangu.
nina eryato lyaffe lye twapaakinga, ojjukira watusanga nga tuvuba, leero tugenda kufuna ki?
Niko na kufuata kweli, tapata wana wako nini? Bwana asifiwe. Joy.
Kyekyo
Amina. Juu ya nini?
olw'ensonga obutamenya eryato eryo n'obutimba.
Kutokuvunja ile mtubu. Kutokuvunja. Na ukasoma Jean 21.
Bw'olwosomayo Yokaana 21, yali azzeeyo okuvuba ebyennyanja.
Mwisho alikuwa amefanya. Alienda. Bwana asifiwe.
Mu Yokaana 21 yeesanga azzeeyo okuvuba ebyennyanja nate mu lyato eryo, olw'ensonga nti amagezi ge gonna byali birina ebiri
Alikuwaka ameenda kwa ile mtubu. Mafikira yake, akili yake yote mpaka kule. Bwana asifiwe. Benye Yesu alikuwa anaongea, aongee kama iko royaume hapa chini, basi atupe tu matitre.
Yesu bye yali ayogera nga bagamba ayogere. Wano waliwo obwakabaka wansi wano, matayo atuwe ebitayito byonna mu ngeri gy'abitabo b'Abayudaaya.
Bwana asifiwe. Atupe matitre. Bethsaida hakuna matitre. Bwana asifiwe.
Amina. Haleluya.
Bethsaida hakuna matitre.
Mu Betisayida temuli tayito.
Amina.
Kila mmoja aliitwa hali ya kipekee.
Buli omu yayitibwa mu mbeera ya nsisikirano, buli omu alina ekisa kye kya njawulo, tewali tayito wano.
Kila mmoja iko na neema yake, yeye na Mungu wake. Bwana asifiwe. Mungu alikuita wewe.
Katonda yakuyita gwe wekka, yampita nzekka, yayita Taata Pawulo yekka.
Aliniita mimi. Aliita baba kwa Aliita kila mmoja aliitwa.
Buli omu yafuna okuyitibwa kwe kwa njawulo.
Bwana asifiwe. Kama uko evangelist, iko tofauti na evangelist.
Oba oli evangelist, kya njawulo ku evangelist omulala.
Kama uko pastor, uko pastor tofauti na pastor.
Oba oli pasita, ekiro gwe oli pasita gwe mulala wa njawulo ku mulala.
Bwana asifiwe. Kila mmoja.
Buli omu
Amin. Alafu ingekuwa heri tuvunje vunje ile mamtu.
kyandibadde kisufu tumenyemenye obwo butimbatimba n'amaato.
Tunapovunja ile mamtu, Bwana asifiwe, tufuate Yesu.
Buli bwe tunaabimenya, omanya tolina ky'osigaza okuggyako okugoberera.
Kisoma habari ya Ruta 1:15-18, tuwe kama vile Ruta.
Bw'osoma Ruth 1, Ruth 1:15,
Bwana asifiwe. Tuwe kama vile Ruta.
tubeere nga Ruth.
Ruta alionaka Naomi alikuwa mzee, alikuwa hawezi kupata hata mtoto, alikuwa hana, lakini kilikuwa ndani kenye alionaka ndani ikacha na mfuata.
Ruth yalaba Naomi yali mukadde, yali tayinza kufuna wadde omwana. Naomi yali talina wadde omwana, naye waliwo ekye yali nakyo munda ne kireetera Ruth okugoberera Naomi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikacha na mfuata, na ndani ya kumfuata
Ruth n'agoberera Naomi olw'ekyo kye yamulabamu munda.
leo kuna Biblia,
Leero yawandiikibwa mu Bayibuli Ruth oyo muki omuntu yali mu Mowabu ekibuga yasiraana n'afuuka omukisa,
mtu ya Moabu, mtu mwenye amelaaniwa anaenda kukuwa baraka. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaenda kuzaa mtoto mkizazi ya Yesu.
n'azaala omwana mu kizadde lya Yesu,
Amen.
Sababu gani?
olw'ensonga nti
Sababu ya kukamatilia kwa Yesu,
okwekwata Yesu oba Katonda, olw'okugoberera Katonda oyo awatali kukoowa.
sababu ya kufuatilia bila kuchoka. Bwana asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mungu akusaidie, Mungu anisaidie na kuweza na kufuata Yesu.
Katonda akuyambe, anyambe nange tusobole okugoberera Yesu.
Tutamalizana na Mathayo
Nga tumaliriza Matayo 10:34, Matayo 10:34.
10:34. Na watusome.
Batusomere Matayo 10:34.
Mathayo 10:33 inasema hivi: musifikiri ya kama nimekuja kuleta salama duniani.
Buli alina ekitabo ekitukuvu, muleme kulowooza nti nzize kuleeta mirembe ku nsi.
Sikuja kuleta salama, lakini upanga.
Sajja kuleeta mirembe, naye ekiso, kubanga nzize okwawula omusajja ne kitaawe, omwana ne nnyokulume, te mukamwana ne nnyazaala we.
Kwani nimekuja kufitini mtu na baba yake, na binti na mama yake, na mkwe na mkwe na mkwe wake. Adui ya mtu watakuwa wale wa nyumba yake mwenyewe.
Omulabe w'omuntu banaabeeranga bali bennyini ab'omu nnyumba ye.
37. Yeye anayependa baba au mama kupita mimi hanistahili.
37. Omuntu yenna ayagala taata oba maama okusinga nze tangwana,
Naye anayependa mwana au binti kupita mimi hanistahili.
n'oyo ayagala omwana oba okusinga nze, oyo naye tangwana.
Naye asiyechukua msalaba wake
N'oyo Katonda ayagala osobole okuvaayo ggwe wekka, oveeyo ggwe wennyini.
Toka kwanza wewe peke yako. Baada ya kutoka peke yako, fuata Yesu, fuata Yesu, fuata Yesu.
Buli w'ovaayo wekka ssekinoomu n'ogoberera Katonda, n'ogoberera Yesu, n'ogoberera Yesu.
Wakati utakuwa mtu, utaweza kukokota wale wengine.
Buli w'onaabeera omuntu, onaasiga bali abalala.
Sema kama huna nguvu, huwezi kukokota mtu mwenye kushimo.
Bw'oba nga tolina maanyi, tosobola kusiga ali mu kinnya.
Mahali ambapo Abrahamu alitoka
Aburahamu gye yava waali okusamira emisambwa.
kulikuwa miungu, kulikuwa vibamba. Huwezi kwenda kupambana na kibamba kama huna nguvu.
Toyinza genda kulwanyisa misenyu nga tolina maanyi.
Inakubidi kuwa na nguvu, na wakati unakuwa na nguvu ya kutosha,
Kikwetaaga okuba n'ekipawo. Buli lw'obeera n'ekipawo ekyo ekimala,
utasaidia watu ambao uliacha nyuma, utasaidia jamii yako,
kijja kuyamba okuyamba be waleka emabega. Onaayamba famire yo, onaayamba ba famire yo.
utawasaidia. Watakuja kwa Yesu, watasaidiwa kupitia wewe.
Banajja eri Yesu bayambibwe okuyitibwa mu ggwe.
Lakini wewe mwenye huna nguvu, utawasogelea, watafula, watatosha,
Naye ggwe atalina maanyi, onaabasemberera, bagenda kukwambula,
unakutana huko tu
bakuggyeko buli kimu, weesange ng'oli lukalu.
na kale kadogo kenye ulikuwa nako,
Bwonna obugambo bw'olina oba nga oddeyo ku ziro,
unarudia tena kuzero. Bwana asifiwe. Unarudia tena kuzero.
oddeyo ku ntandikwa
Mateku na utaki tena vya Mungu.
nga towulira bikutamye,
John wa macho hii ni macho munane, watu wanaona, wanaona amefika wapi, amefika wapi, amefika wapi, amefika wapi.
ng'oli demotivated, kubanga walina amaaso ana, amaaso munaana ag'omwoyo, eriiso limu waggulu, atuuseewa wakweka basupervising, otuuseewa mwennyini.
Bwana asifiwe. Sasa ukuje kwa Yesu
Kati ojje ewa Yesu ng'oli bw'oti bw'oti aganaga, awo tekisoboka.
na uko huku huku, haiwezi fanyika. Bwana asifiwe. Haiwezi fanyika. Hamjui kwamba tunaanza vita?
Tomanyi nti tutandise olutabaalo, tutandise olutabaalo, omwaka gutandise.
Si tunaanza vita. Bwana asifiwe. Na kama tunaanza vita, inakubidi mafikara yako kuwe kwa ule mete mwenye kuna kuongoza hapo ni Yesu Kristo.
Ate omwaka bwe guba gutandise, oba olina amaaso go gabeere ku mentor wo oyo akukulembera.
Bwana asifiwe. Kama atasema sogea, kama atasema piga kushoto, kushoto.
Yesu agamba sembera, bagamba sembera, bagamba dda eno ng'odda eri, bagamba gwa wansi ng'ogwa wansi, bwe bagamba lala chini nga gw'oleetekayo omutwe nga bakuba essasi nga likuba.
Kama atasema lala chini, lala chini. Lakini mimi nakwambia lala chini, wewe unasimama. Bwana asifiwe. Masasi utakupiga. Hapo ni Yesu Kristo.
Amaaso go gabeere ku mentor wo oyo akukulembera.
Bwana asifiwe. Kama atasema sogea, kama atasema piga kushoto, kushoto.
Yesu agamba sembera, nga sembera, bagamba dda eno ng'odda eri, bwe bagamba gwa wansi ng'ogwa wansi, bwe bagamba lala chini nga gw'oleetekayo omutwe nga bakuba essasi nga likuba mu kawampo.
Kama atasema lala chini, lala chini. Lakini mimi nakwambia lala chini, wewe unasimama. Bwana asifiwe. Masasi utakupiga. Tusomee Kumbukumbu la Torati 20 3:7.
Ng'osoma Deuteronomy 20,
Deutéronome 20 3:7.
Inasema hivi, nitasoma. Na atawaambia, sikieni ee Israeli, munakaribia leo kwa vita juu ya adui zenu, moyo wenu usilegee,
Deuteronomy 20. Muwulire Isirayiri, muzze leero mu lutalo n'abalabe bammwe, omutima gwammwe guleme kukoowa,
Usilegee.
musiogope wala kutetemeka, wala musiingiwe na woga kwa ajili yao, kwa maana Bwana Mungu wenu ni yeye anayekwenda pamoja nanyi kuwapigania ninyi juu ya adui zenu na kuwaokoa ninyi.
muleme kutya oba okukankana oba okutya, kubanga Mukama oyo atambula wamu nammwe okubawanguza abalabe bammwe n'okubalokola.
Na maakida watawaambia watu wakisema, ni mtu gani aliyejenga nyumba mpya wala hajaiweka bado kwa kazi takatifu?
Ate banaagamba abantu, muntu ki ono azimba ennyumba empya nga tannaba kugiteeka mu mikono?
Aende na kurudi nyumbani mwake, asife katika vita, na mtu mwingine anaiweka kwa kazi takatifu.
Genda mu nnyumba yo oleme kufa mu lutabaalo n'omuntu omulala
Na mtu gani aliyepanda shamba la mizabibu wala hayatumia matunda yake?
omuntu yenna asimba ennimiro y'emizabbibu nga taenjoyinga, agende mu
Aende na kurudi nyumbani mwake,
Arudi nyumbani.
nnyumba ye aleme kufa mu lutalo.
asife vitani, na mtu mwingine anatumia matunda yake.
Ate omuntu omulala nga yakola ki? Nga yanyumirwa ennimiro ye ebibala.
Na mtu gani aliyeposa mwanamke naye hayamuoa?
Muntu ki yenna abeere n'omukyala nga teyamuwasa, agende
Aende na kurudi nyumbani
Arudie.
adde mu nnyumba ye aleme kufa mu lutalo, ate omuntu omulala awase omukyala oyo.
mwake, asife vitani, na mtu mwingine anamuoa. Amina.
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 Amen.
Ile inaonyesha nini? Vita na mafikara yako nje.
Ogenze mu lutalo, ebirowoozo byo nga biri eri waka, Ebirowoozo byo nga biri ku by'owaleka.
Mafikara yako iko kwenye uliacha. Bwana asifiwe. Unaenda kwa Yesu.
Ogenda eri Yesu, naye ng'ogamba neefiiriza kino.
Ndio unasema hapana. Huyu mchumba wangu.
Oyo girlfriend wange oba fiancé wange gwe naleka, ennyumba yange eri sinnaba wadde ogiyingira, kyokka ŋŋenda kamale okuddayo.
Huyu mchumba wangu. Ile nyumba yangu siyaingia hata ndani. Bwana asifiwe. Hapana, nirudie. Biblia inasema urudie.
Bagambye ddayo, ddirayo ddala.
Juu ya nini? Hautakuwa mubatu.
Ensonga togenda bba mu battle.
Mwili inaweza kuwa pale, lakini mafikara yako iko kule.
Omubiri gusobola okuba awo, naye ng'ebirowoozo byo biri eri.
Bwana asifiwe. Kumbe usikufie kule.
Kisingako oleme kufa mu lutabaalo.
Afadhali ufanye nini?
Munnange ddayo lumu ogende onyumirwe.
Urudie. Lakini hatuko pale juu ya kurudia juu ya vitu vya dunia.
Naye tetuliwo okuddayo ffe olw'ebintu by'ensi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hatuko pale juu ya kurudia juu ya vitu vya dunia.
Tetuliiwo ffe kuddayo olw'ebintu eby'ensi.
Kwa Yesu Kristo ndio kuna yote.
Eri Yesu we wali buli kimu.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa Yesu Kristo ndio kuna yote.
Eri Yesu Kristo we wali buli kimu.
Acha Mungu aendelee kuonekana.
Mukama alabike, Mukama akujjukire omwaka mulamba.
Mungu aendelee kukukumbuka. Mwaka mzima tafuta upatane na Mungu.
Noonya okukola enkolagana, ova ku byonna ebitagwana.
Achana na yote ambayo haifai. Amua kutembea na yeye bila mashitaki yoyote, na Mungu ataweza kufanya mambo makubwa pamoja na wewe.
Noonya okutambula ne Katonda awatali kuloopebwa kwonna, ne Katonda anaakola ki? Anaakola ebinene. Amiina.
Acha iwe mwaka ya heri, iwe mwaka ya miujiza kwako,
Gubeere omwaka gw'emirembe, gubeere omwaka gw'ebyamagero,
Yes.
iwe mwaka ya kufuata Yesu jinsi inavyofaa.
gubeere omwaka ogw'okugoberera Yesu nga bwe kisaanidde.
Bwana sema tuweke
Hallelujah.
Shangilia Bwana majeshi vigelegele.
Engalo ez'amaanyi eri Yesu.
Kelekele kwa jina la Yesu.